Ayubu 22:21 inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Haleluya. Kitabu cha Danieli sura ya 11 mstari wa 32b. Danieli 11:32b inasema, bali wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, nao watatenda mambo makuu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Danieli 11:32b.
Danieli 11:32b. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Wale wamjuao Mungu watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Tumekuwa tukijifunza juu ya kumjua Mungu. Tumekuwa tukijifunza juu ya kumjua Mungu, juu ya ukuaji, na tukaongea juu ya ukuaji wako wa ndani kama hitaji maalum la kusukuma maisha yako ya mwilini. Ukuaji wa ndani kama hitaji maalum la kusukuma maisha yako ya mwilini, ukuaji wa rohoni, ukuaji wa rohoni. Lakini pia tukajifunza swala zima la tabia kama ngazi ya kupandia na kukufikisha kwenye hatima kwako. Na katika hayo yote tulikuwa tukijifunza pointi moja hapo ilikuwa ni namna ni pointi moja ilikuwa ni kumjua Mungu. Kati ya hizo kwenye tabia ilikuwa ni kumjua Mungu. Anasema tukimjua sana yeye aliyetuita katika wema wake na fadhili zake kuu, ambazo kwa hizo ametukirimia mambo yote yapasayo uzima na utauwa. Na tukaangalia mambo mbalimbali katika kumjua Mungu kwa njia ya neno, kwa njia ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, kwa njia vitu mbalimbali, kwa njia ya maombi. Leo nataka tuangalie sehemu nyingine, kumjua Mungu kwa njia ya kutumika. Tulijifunza kipindi cha nyuma utumishi kama mlango wa kufanikisha mambo yako ya mwilini, kama mnakumbuka. Leo kichwa cha somo kinasema kumjua Mungu kwa njia ya kutumika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unataka umjue Mungu zaidi, zaidi ya pale ulipokuwa, zaidi ya vile ulivyomjua, lazima ukubali kutumika na yeye. Lazima ukubali kutumiwa na yeye. Anasema bali wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Uhodari wa mtu na mambo makuu yanayofanyika kwenye maisha yake ni matokeo ya yeye kumjua Mungu. Kwa kiwango kile ambacho anamjua Mungu, ndicho kiwango hicho ambacho kitazalisha mambo makuu kwenye maisha yake. Amen. Inategemeana unamjua Mungu yupi, wa upande upi. Mungu wa herufi ndogo au Mungu wa herufi kubwa. Kwenye kila upande ambao utachagua, ni lazima uamue kuchagua kumjua Mungu wako kikweli kweli. Kila siku utamani kumjua Mungu zaidi ya pale ambapo ulikuwa unamjua kabla. Bali wale wamjuao Mungu wao. Wewe unamjua Mungu wako na mwingine anamjua Mungu wake. Kuna Mungu mmoja ila kuna miungu mingi. Hata upande wao ni wale wanaomjua Mungu yule ambaye anamwabudu. Kwa kila mmoja kwa kadri anavyomjua Mungu. Ukisoma ile Wafalme wa Kwanza sura ya 3, wakati Sulemani ameenda kuabudu na kutoa sadaka, Mungu alipomtokea akamwambia omba lolote. Alipoanza kusema akamwambia Mungu, umemfanyia fadhili kuu baba yangu Daudi. Akasema kwa kadiri Ya namna alivyotembea na kutii sheria zako na amri zako na hukumu zako. Ile neno kwa kadri make kwa kiwango au kwa kipimo. Kwa hiyo ukuu wa Daudi, matendo makuu yaliyofanyika kwenye maisha yake yalikuwa ni matokeo ya kiwango cha kwake alichomjua Mungu, alafu akaamua kutembea kwenye kile kiwango cha kumjua Mungu. Anasema kwa kadiri ambavyo baba yangu Daudi alitembea kwenye amri zako, sheria zako na hukumu zako, Mungu kaamua kumfadhili kwa fadhili kuu kiasi kwamba umempa mtoto wa kuketi kwenye kiti chako cha enzi. Amen.
Amen.
Bali wale wamjua Mungu wao. Kwa hiyo kumjua kwako Mungu hakuathiri maisha yako peke yako, kunaathiri maisha mpaka watoto wako. Sababu Suleiman anasema mimi kuwa hapa ni matokeo ya baba yangu Daudi aliyetembea kwenye amri za kwako, kwenye neno la, anaposema kwenye amri za kwako maana kwenye neno la kwako. Sheria za Mungu neno la Mungu, amri za Mungu neno la Mungu, hukumu za Mungu neno la Mungu. Kwa alivyomjua sana Mungu, alimjua kwa kiwango ambacho akaamua kutembea kwenye kule kumjua Mungu. Bali wale wamjua Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo hayo mema atakavyokujia. Amen.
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 Na njia mojawapo ya kumjua Mungu ni kwa njia ya kutumika. Ni kwa njia ya kutumika. Ukichunguza tangu kuumbwa kwa ulimwengu, kila mtu ambaye aliacha alama kwenye maisha yake, issue sio kufa, issue ni kufa na unaacha alama gani? Kwa sababu kila mmoja ana hatima ya kwake, ana destiny ya kwake. Na kwenye destiny kuna mambo mawili. Kuna destination kama kituo, alafu kuna legacy. Legacy ni alama ambayo unaiacha kwamba hata wajukuu wakija wanasema kuna babu alikuwepo, hata vitukuu vikija vinasema kuna babu alikuwepo, hata vitukuu vikija wanasema kuna babu alikuwepo. Ni alama ambayo unaiacha, ambayo kila mmoja Mungu amemkusudia iache duniani. Amen.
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 Na kila mmoja ambaye amekuwa hodari na akatenda mambo makuu kwa kiwango ambacho Mungu alimkusudia, alimjua Mungu kwa namna fulani. Ukichunguza utaona wote wamemjua Mungu. Amen.
Amen.
Na ukiangalia wote waliomjua Mungu, hakuna aliyemjua Mungu akiwa chumbani kwake amelala. Hakuna aliyemjua Mungu akiwa anaangalia movie. Hakuna aliyemjua Mungu akiwa anasoma magazeti. Wote waliomjua Mungu walimjua Mungu akiwa anatumika. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu, wote waliomjua Mungu walimjua Mungu wakiwa wanatumika. Amen.
Amen.
Walimjua Mungu wakiwa wanatumika. Na hiyo ni kanuni ambayo hata adui aliiba kwa Mungu, kiasi kwamba hata upande wa giza wanaomjua Mungu wao kule ni wale ambao wanatumika upande wake kwa namna mbalimbali. Amen.
Amen.
Kwa namna mbalimbali. Kuna namna na kiwango cha kumjua Mungu ambacho hautakifika unless umeamua kutumika. Kuna kiwango ambacho usipokubali kutumika hautamjua Mungu. Na ndio maana kumjua Mungu ni adventure, haina mwisho mpaka unaondoka duniani. Kila siku lazima uwe na kiu ya kutaka kumjua Mungu kwa kiwango kingine kipya. Amen.
Amen.
Amen. Sababu kuna viwango mbalimbali vya kumjua Mungu. Kuna viwango mbalimbali vya kumjua Mungu. Wanafunzi wa Yesu kwenye ile Marko sura ya 4, wakati wanavuka bahari kwenda ng'ambo ya pili, upepo ukaanza kupiga kuchafua bahari, boti ikapigwa na maji, wanafunzi wake wakatoa maji wakachoka, wakapiga kelele, Bwana Bwana, si kitu kwa kwamba tunaangamia. Alipoamka, Biblia inasemaje? Akaukemea upepo, akaiambia bahari tulia, ikatulia. Biblia inasemaje? Wanafunzi wake wote wakamaka, wakasema ni nani huyu basi hata upepo na bahari vya mtii? Ni nani huyu basi? Kwa wengine wanakuambia tulikuwa tunamjua Yesu ambaye anatoa pepo, tulikuwa tunamjua Yesu ambaye anaponya kifafa, tunamjua Yesu ambaye ananyanyua viwete, tunamjua Yesu ambaye analeta mikate watu wakala, ila Yesu ambaye anatuliza mpaka bahari hatumjui. Yesu ambaye anatuliza mpaka mawimbi hatumjui. Yesu ambaye anatuliza mpaka upepo hatumjui. Ni nani huyu basi? Ni nani huyu basi hata upepo na bahari vya mtii?
Maana nini? Kuna kiwango kipya cha Mungu ni nani kwao walikuwa hawajamjua. Walikuwa wanamjua kama Mungu anayeponya, walikuwa wanamjua kama Mungu ambaye anainua watu, wanamjua kama Mungu ambaye ni mpaji, anawapa chakula watu ambao hawana chakula, ila kumjua kwamba ni Mungu ambaye anatuliza hadi bahari hawakujua. Kwamba ni Mungu ambaye anatuliza mpaka mawimbi kwenye maisha ya mtu hawajamjua ni nani huyu basi, hata upepo na bahari vyamtii. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Ibrahim anatembea na Mungu, alikuwa ni rafiki wa Mungu. Na Biblia inasema Ibrahim rafiki wa Mungu. Tunamuita ni babu wa imani, ni baba wa imani. Alitembea kwa kiwango kikubwa sana, na Mungu alimtumia Ibrahim kuweka platform ya ufalme wake duniani. Lakini alipoenda kwa Musa akamwambia Musa, mimi ni Yehova, ila kwa Ibrahim, kwa Isaka na kwa Yakobo nijifunua kama Mungu Mwenyezi. Kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Kwa lugha nyingine anamwambia Musa, japokuwa nitembea na Ibrahim kwa kiwango kikubwa cha kufika mahali nikamuita Ibrahim ni rafiki yangu, na nikasema siwezi kumficha. Kwenye ile Mwanzo 18 watu wanaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, akisema siwezi kumficha Ibrahim kwa sababu ni rafiki wa kwangu, na najua atawaongoza na watoto wake kwenye njia za kwangu, hawataniasi, sitamficha jambo zima la Sodoma. Japokuwa nitembea na Ibrahim kwa kiwango hicho, ila kuna namna ambayo Ibrahim hakunijua. Kuna kiwango ambacho cha ufunuo wangu Ibrahim hakuniona. Nimeamua kukifunua kwako Musa. Mimi naitwa Yehova. Kwa Ibrahim sikujulikana kama Yehova. Kwa Yakobo niliyempa ahadi, nikambadilishia na jina, nikampa na uzao, nikamwambia ataitwa Israeli, bado kwake kuna kiwango hakunijua. Mimi Mungu nimejifunua kwako Musa kwa kiwango kingine, ninaitwa Yehova, ila wale hawakunijua. Kizazi cha kwanza cha Adam hakikunijua, kizazi cha Isaka hakukinijua, kizazi cha Ibrahim hakikunijua kama Mungu, kama Yehova. Hata mlipokuja Misri hamkunijua kama Yehova, ila mimi nimejifunua baada ya miaka maelfu kwamba mimi ni Yehova kwenu. Maana kuna kiwango ambacho Musa alimjua Mungu zaidi ya wengine wote waliomtangulia walivyomjua. Amen. Katika Agano Jipya Biblia inasemaje? Alipokuja Yohana Mbatizaji kama mtu wa mwisho kwenye swala zima la Agano la Kale, Biblia ikasema katika uzao wa mwanamke hakuna mtu mkubwa kama Yohana Mbatizaji. Akasema lakini aliye mdogo katika ufalme wangu huyo ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtu wa mwisho kwenye Agano la Kale. Baada ya Yohana Mbatizaji hakuna aliyotokea. Kwa lugha nyingine anasema hivi, katika swala zima la Agano la Kale Yohana Mbatizaji ndio mtu mkubwa. Isaya hajamfikia, Elisha hajamfikia, Eliya hajamfikia, hata Musa hakumfikia, hata Ibrahim hakumfikia, ila aliye mdogo katika ufalme wa Mungu huyo ni mkubwa kuliko wao. Na ufalme wa Mungu wakati wa Agano la Kale ulikuwa haupo duniani. Ndio maana Yesu alivyokuja kwenye ile Mathayo 5:17 inasema Yesu alipoanza kuhubiri alisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maana ulikuwa haujaja, ni kitu kinachokuja. Kwenye Marko 1:15 akasema ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Maana ulikuwa bado haujaja. Alipokufa akafufuka, ndipo alipoleta ufalme wake. Na kila mtu ambaye anaokoka anampa Yesu maisha yake, anakuwa ameingia kwenye ufalme wa Bwana. Na huyo Biblia inasemaje? Anakuwa ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji. Kama ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji, maana ni mkubwa kuliko Musa, ni mkubwa kuliko Ibrahim, ni mkubwa kuliko Isaka, ni mkubwa kuliko Yakobo. Maana Mungu anakusudia tumjue kwa kiwango kingine kikubwa zaidi ya walivyomjua wao. Na ndio maana anategemea sisi tufanye mambo makubwa na makuu kuliko walivyofanya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wote walimjua Mungu wakati wanatumika. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na tutaangalia sehemu tatu, japo naweza nitagusia moja kwa sababu ya time. Tutaangalia sehemu tatu. Unaweza kumtumikia Mungu kwa njia ya maombi, na tujifunza sana kipindi cha nyuma. Unaweza kumtumikia Mungu kwa njia ya utoaji. Unaweza kumtumikia Mungu Kwa kuwa active member wa kundi fulani. Active member wa kundi fulani. Naposema active member wa kundi fulani, sisemi kuwa active member wa kanisa fulani au dhehebu fulani au dini fulani. Nasema kundi fulani. Kwenye kila kusanyiko kuna makundi mbalimbali, kuna mambo mbalimbali, kuna vitengo mbalimbali. Mahali popote, sio hapa peke yake. Sasa naongea hapa kwa sababu huwaga tuko live kwenye mtandao na tunaweka YouTube pia. Kwa tunasikilizwa na watu wa makanisa mbalimbali na madhehebu mbalimbali na sehemu mbalimbali. Lakini mahali popote pale mtu alipo, hatakiwi kuwa kwenye kundi bila kuwa kwenye kitengo fulani, bila kuwa kwenye eneo fulani, bila kuwa na kitu ambacho anajibidisha nacho. Kwa sababu huko ndiko ambako unakutana na Bwana. Huko ndiko ambapo unakutana na Mungu. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 6, wakati wale wajane wanalalamika kwamba wameachwa, hawalishwi, hawashughulikii mambo ya mwilini, mitume wakasemaje? Wakasema sisi tutabaki. Akasema si vema tuache neno na maombi na kushughulika na mambo ya hawa wajane, ila tutachagua watu watakaosimama kwenye haya mambo, alafu sisi tubaki kwenye swala zima. Anasema sisi tubaki tukilitumikia neno na maombi, tukitumikia neno na maombi. Kwa mitume wabaki kwenye neno na maombi. Then wakachaguliwa kina Stefano ili washughulikie wale wajane na mambo mengine ya mwilini yanayohusu kanisa lililokuwepo kwa nyakati hizo. Stefano alipoingia, Biblia inasemaje? Walichukuliwa watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, wana hekima na maarifa ya Mungu. Ila angalia, Stefano aliyechaguliwa sio Stefano aliyekuwa baada ya kuchaguliwa. Alipochaguliwa kuna namna alimjua Mungu zaidi, na Mungu akajifunua kwake kwa kiwango ambacho hekima yake ikazidi zaidi, hekima ya Mungu ikazidi ndani yake, uwepo wa Mungu ukazidi ndani yake, utukufu wa Mungu ukazidi ndani yake, kiasi kwamba wakati wanamuua, Biblia inasemaje? Uso wake ulibadilika ukawa kama uso wa malaika, ukawa kama uso wa malaika, ukawa kama uso wake ukubadilika kabla hajachaguliwa, uso wake ulibadilika baada ya kuchaguliwa. Na ile kubadilika ni kwamba utukufu wa Mungu ulikuwa mkubwa zaidi kwake. Ulimkuta wapi? Ulimkuta kwenye utumishi. Maana asingeingia kwenye utumishi, kuna kiwango ambacho angeondoka hajamjua Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, kuna viwango vya kumjua Mungu ambavyo mtu yoyote hatamjua Mungu isipokuwa ameingia kwenye kumtumikia Mungu kwa namna fulani. Kwa namna fulani. Amen.
Amen.
Na kwa kiasi kikubwa nitagusa utumishi wa Mungu kwa njia ya sadaka, kumtumikia Mungu kwa njia ya utoaji. Na nikisema sadaka simaanishi hela peke yake. Maana watu wanaanza pastor anaanza kugusa sadaka. Toka mwezi wa 12 anatafuta mbuzi wa Krismasi nini? Sitafuti mbuzi wa Krismasi kutoka kwako. Amen.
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 Bwana ashanipa mbuzi wengi sana. Nikimtaka, nikimtamani mbuzi atakuja hata kama sijamnunua mimi. Haleluya.
Amen.
Kwa sikufundishi ili nitafute hela ya mbuzi. Kwa sababu utoaji wa sadaka naoongea sio sadaka ya pesa peke yake, lakini pesa inahusika pia kwenye sadaka. Inaweza kuwa ni sadaka ya pesa, sadaka ya muda, sadaka ya nguvu zako. Na tutaelewana kadri tunavyoenda. Tutaelewana kadri tunavyoenda. Na ukidhani ni utani, fanya hivi. Sikiliza. Kama haujafanya kitu ambacho haujawahi kufanya kabla, hauwezi ukamjua Mungu kwa kiwango ambacho haujamjua Mungu kabla. Ukiendelea kufanya vitu ambavyo unafanya siku zote kwa kiwango ambacho unafanya siku zote, utabaki unamjua Mungu kwa kiwango hicho hicho. Ili uhame kiwango cha kumjua Mungu, lazima uamue kwa makusudi, kwa kuamua, kwa kukusudia kuhama kiwango uende kiwango kingine zaidi. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana? Sikiliza.
Amen.
Nisirukie pointi ya mbele. Okay, jaribu kama wewe kila siku unatoa 3,000, 1,000, 500. Jaribu kumtolea Mungu 100,000. Utakavyomjua Mungu kwenye 100,000 uliyomtolea, sio kama ulivyokuwa unamjua Mungu ulipokuwa unatoa 10,000. Kama hujawahi kumtolea Mungu 1,000,000, jaribu kumtolea Mungu kwamba hii natoa sadaka 1,000,000. Utaona kuna namna utamjua Mungu zaidi ulivyokuwa unatoa 10,000. Somo la sadaka ni gumu kidogo, lakini kikija tunakifundisha. Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anayetoa 2,000,000 mfano hawezi kulingana kumjua Mungu na anayetoa 10,000. Sasa sikiliza. Issue sio kiwango cha pesa, hicho ukumbuke. Sababu kinachomata mbele za Mungu sio kiwango. Sikiliza, dunia ina namna ya kwake ya kuhesabu kiwango cha pesa, na Mungu ana namna ya kwake ya kuhesabu kiwango cha pesa. Namna dunia inavyohesabu sivyo ambavyo Mungu anahesabu. Wakati sisi tuna count, tunahesabu zinazoonekana kwa macho, Mungu anahesabu kutokea ndani rohoni. Tunaelewana? Okay. Watu hao hawajui kwamba kwenye kila kutoa sadaka Yesu huwa anasimama na anaangalia. Watu hawajui. Unapoenda kutoa sadaka, Yesu huwa yuko pembeni na anaangalia sadaka ya kila mmoja. Wangapi wanaamini? Usiamini sababu nimesema. Unaamini kwamba iko hivyo? Niulize swali, umejuaje? Ukisoma Biblia yako, Yesu alipoenda hekaluni alifanyaje? Alikuwa anachungulia alipokuwa anatoa. Kuna mjane mmoja akaja akatoa senti 5. Yesu akaitazama akasema, mjane huyu ametoa nyingi na kubwa kuliko wote, ila kwa jinsi ya mwili ametoa kidogo, si ndio? Inatupa tafsiri ya kwamba Mungu anavyotafsiri kiwango ni tofauti na dunia inavyotafsiri kiwango. Kwa nikisema 1,000,000, milioni 10, milioni 20, afu nikasema na 10,000, usiende kimwili ukasema kwamba kumbe mimi natoa 10,000 ndogo. Kiwango ambacho Mungu anahesabu ni tofauti na namna ambavyo dunia inahesabu. Tunahesabu kwa macho, Mungu anahesabu kutokea ndani. Mtu anaweza akatoa buku, ila kwake yeye ile 10,000 ni milioni 5. Ile 1,000 kwake ni 500,000. Alafu mimi nikitoa 50,000 kwangu ni buku. Si ndio?
Amen.
Mfano Devi, wewe sema sadaka yenyewe mpaka upewe na mama na dada yako, si ndio? Sasa upewe. Sasa umepewa 1,000. Sawa? Ukaja ukaweka 800 au ukaweka 1,000 yote. Alafu mimi mfukoni na milioni. Nikaja nikatoa 5,000. Nani ametoa nyingi? Kwa jinsi ya nje nimetoa nyingi, si ndio? Ila kwa jinsi ya ndani Devi ametoa, si ndio?
Amen.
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 Sikiliza, kadri unavyomtolea Mungu kutoka ndani ya moyo wako, kuna namna anajifunua kwako, kuna namna anaonekana kwako, kuna namna anajidhihirisha kwako, kuna namna anajifunua kwako. Mungu anachowinda sio pesa yako. Mungu anachowinda sio muda wako ambao unaonekana umepoutoa. Anawinda moyo wako ambao umeambatana na kile kitu ambacho umekipeleka. Anachotafuta kwenye utoaji, anatafuta moyo. Ndio maana kwenye Samueli wa kwanza sura 15, wakati Sauli ameenda, Mungu amemwambia kapige Waamaleki waangamize wote, ila usichukue chochote, angamiza kondoo wote, ng'ombe wote, watu wote, wa mama, wa baba, wazee na wote wanyonyao, angamiza. Akaenda akaacha vinono vyote akavichukua, kondoo na ng'ombe wanono, kwamba aje watoe sadaka. Samueli akamwambia, ile kuchukua pale, Mungu akamwambia Samueli, amekaidi neno langu na nimeamua kumkataa asiwe mfalme. Samueli akamwambia Sauli, utii ni bora kuliko dhabihu. Akasema nimewacha hawa hapa ili nini? Ili tumtolee Bwana. Akasema je, Mungu hupendezwa na sadaka zaidi ya kutii neno lake, ya kusikia sauti yake, ya kufuata njia zake? Akaambia utii ni bora kuliko dhabihu. Amen. Maana kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako, ambacho amesukuma ndani ya moyo wako, nenda sehemu fulani, usipoenda ile ni kosa.
Amen.
Mungu akamwambia toa 5,000 mpe huyu mtu, ukampa 2,000, umekosea. Haujatii kamili, na ile inakuwa ni dhambi na inakuwa haina maana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, utoaji wa sadaka unamfunua Mungu kwako kwa kiwango ambacho hautamsoma Mungu mahali popote ukamjua. Amen.
Amen.
Mtu wa kwanza tuongee mfano Sulemani. Kwenye Samueli, kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Samueli Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Utaweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 15, lakini hatutasoma kwa sababu ni ndefu kidogo na tunakimbizana na time. Utasoma mstari wa kwanza hadi wa 15. Hapa ni Sauli, ni Sulemani. Sulemani anaenda kutoa sadaka. Usoma ile mstari wa 3, anasema hivi, Sulemani naye akampenda Bwana akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani ameenda Gibeoni kwenye madhabahu ya Bwana kutoa sadaka, akachinja ng'ombe 1,000 kama sadaka. Alipomaliza akalala. Usiku Mungu akamtokea akamwambia Sulemani, omba lolote nikupe. Amen.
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 Sulemani tangu anazaliwa hajawahi kusoma mahali popote pale kwamba Mungu anaweza akamtokea mtu na akampelekea open check kwamba andika kiwango unachotaka kwenye cheki ili tu deposit kwenye akaunti ya kwako. Alichofundishwa Sunday school na ambacho amekuwa akifundishwa kanisani akienda tangu anazaliwa ni kwamba ukiwa na shida muombe Bwana, ukiwa na shida muombe Mungu. Anajua kuomba Mungu ili Mungu ampe, ila hajajua kwamba Mungu anaweza akamwambia wewe ndio uombe. Tumezoea kwamba unaenda kwa Mungu kumwambia akupe kitu, ila sio Mungu anakuja kwako anakuambia omba lolote nami nitafanya. Ilikuwa ni kitu kipya kwa Sulemani, ni jambo jipya kwake, ni ufunuo mpya ambao ameupata. Na alipoomba Mungu akamwambia, umeomba hekima, moyo wa hekima na akili ili upate kuongoza watu wangu. Sasa haukuomba roho za maisha ya adui zako, haukuomba utajiri. Anasema na yale ambayo haujayaomba nitakupa. Ni kitu kipya kwa Sulemani kwamba naweza nikapewa hata ambacho sijakiomba kwa Bwana. Amen.
Amen.
Sio unanielewa?
Amen.
Sio unanielewa?
Amen.
Maana nini? Utoaji wa sadaka kwa Mungu unakufungulia mlango wa mambo ambayo akili yako haijawahi kuyawaza, kuyategemea kwamba utayapata. Na akamwambia, kwa sababu hii nitakuweka kwenye kiwango ambacho kabla yako hakuwepo mtu na baada yako katika agano hili la kale hatakuwepo mtu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana nini? Sadaka inatengeneza mazingira ya yale mambo yasiyowezekana yawe mambo yanayowezekana. Amen. Ndio maana Wakorinto wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa 9 inatuambia kwamba mambo ambayo macho hajawahi kuyaona, masikio hajawahi kuyasikia, wala hajawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu, Mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Issue sio Sulemani kutoa sadaka, issue ni moyo ulioambatana kwenye sadaka ya kwake. Sababu kilichomsukuma Mungu kwenda kwa Sulemani ilikuwa ni sadaka aliyoitoa kwa moyo wake wa kupenda. Naona kwenye Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 8, Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanitolee sadaka. Anasema kila mtu ambaye moyo wake utampa kupenda utatoa kwake sadaka. Mungu haangalii sadaka kwanza, anaangalia moyo uliotoa sadaka kwanza. Kwa Mungu harubuniwi na kiwango cha sadaka kilichokuja, harubuniwi na aina ya sadaka iliyotolewa, anakamatwa na moyo uliotangulia kwanza kabla ya kutoa sadaka. Anasema kila mtu ambaye moyo wake umpa kupenda utatoa kwake sadaka. Maana anamwambia Musa, kabla hujachukua sadaka ya mtu, chunguza ndani ya moyo wake, ametoa kwa moyo wa kupenda au hajatoa kwa moyo wa kupenda. Na unapoenda kuambia watoe sadaka, waambie kabisa, kama hupendi kutoa sadaka, usitoe hiyo sadaka. Toa sadaka kama moyo wako umekupa kupenda. Kwa hiyo ni nini? Mungu anatuambia nini? Anatuambia kwamba unapopeleka sadaka kwangu mimi Mungu, kabla sijapokea sadaka yako, naangalia moyo wako. Moyo wako umependa kutoa ile sadaka, nitachukua sadaka yako. Moyo wako hujapenda kutoa sadaka, hata ukitoa nitaiacha kwenye kapu, ila kwa jinsi ya rohoni sitaichukua. Ndio maana Kaini na Abeli wote walienda kutoa sadaka kwenye ile Mwanzo sura ya 3, lakini Biblia inasemaje? Akaikubali sadaka ya Abeli, akamkubali na Abeli. Akaikataa sadaka ya Kaini, akamkataa na Kaini. Maana nini? Alichunguza moyo. Kilichotofautisha sio aina ya sadaka, wote walipeleka kazi ya mikono yao. Kaini alikuwa ni nani? Ni mkulima, akapeleka mazao yake. Abeli alikuwa ni mfugaji, akapeleka mifugo yake. Na anasema alipeleka sehemu za nyama zilizonona kwa Bwana. Mungu akakataa sadaka ya Kaini, akamkataa na Kaini. Akakubali sadaka ya Abeli, akamkubali na Abeli. Maana nini? Alichunguza moyo ulikuwa umeambatana na ile sadaka. Sababu anasema kila mtu ambaye moyo wake umpa kupenda, kwa atoe sadaka kama tamaduni. Hautoki nyumbani tu na kukumbuka kwamba leo naenda kutoa nini. Muda wa kutoa sadaka unashika mfukoni, inayoibuka hiyo hiyo. Unafika mfukoni kama ni sarafu change ile kwenye dadara hiyo hiyo. No, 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 no. Lazima uiandae sadaka, inaandaliwa. Kwa sababu Mungu anakaa pembeni ya mahali pa kutolea. Alikuwa kwenye madhabahu ya Gibeoni, anaangalia anayetoa sadaka. Na Suleiman alipotoa akamwangalia, akaona yes, sadaka yako imenipendeza. Akamtokea, akamwambia sema lolote. Sikia, kuna wengi walitoa sadaka siku sababu ilikuwa ni ibada na ni wakati kwenda kutoa sadaka watu mbalimbali, ila ya Sulemani ilikamata moyo wa Bwana na Mungu akamtokea kwake, akajifunua kwa kiwango ambacho hakumuonekana kwa baba yake. Hakuonekana wakati anakuwa, alionekana alipotoa sadaka. Hakuonekana wakati amepewa kwa ufalme, alionekana wakati ametoa sadaka. Amen.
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 Ndio maana Abeli hakumjua Mungu. Kuna kiwango ambacho Abeli hakumjua Mungu mpaka alipotoa sadaka. Alipotoa sadaka Mungu akajifunua kwake, na ule utukufu wa Mungu ukashuka kwake kwa kiwango ambacho hata akiwa amekufa ananena bado. Ndio maana Biblia inasema kwamba ijapokuwa amekufa angali akinena. Angali make nini? Make mpaka ulimwengu unaokuja mwingine mpya. Abeli ataenda kunena kwa sadaka yake. Sababu alipoikubali sadaka yake alimkubali na Abeli. Mungu anapokea sadaka ya mtu kwanza baada ya kuchunguza moyo wa mtu kwanza. Ndio maana sadaka yoyote lazima uifanyie maandalizi ndani ya moyo wako ili moyo wako uambatane na sadaka yako. Na naposema sadaka, simaanishi sadaka inayokuja kanisani peke yake. Unaweza kuleta sadaka kanisani ndio, ila unapomsaidia mtu kwa moyo wa kutoa sadaka kwamba nafanya jambo kwa huyu mtu, nafanya jambo kwa huyu mtu kama sadaka kwangu, natoa muda wangu kwake kama sadaka, natoa tumaini langu kwake kama sadaka, natoa msaada wangu kwake kama sadaka, naweza nikampa mahali pa kukaa kama sadaka, naweza nikamsaidia kitu kama sadaka, naweza jambo tena unaweza ukalifanya kwake kama sadaka, na Mungu akaitazama. Ndio maana Biblia inasemaje? Sikiliza. Okay, tutafika mbele. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ngoja tuhame hapo. Tunapokuwa tunahubiri kama hivi, tunakupa pa kuanzia. Baada ya ibada nenda unakaa wiki nzima unamtaja kupitia somo hili, unalienda kwa upana zaidi. Sababu hapa kwa Suleiman natamani niongee vitu vingi, ila saa hizi ni saa 4 saa 5 kasoro ngapi?
Kasoro 9. Na kuna mahali, kuna muda nataka kuweka hapo, ukifika tutakapo tumefika hapo hapo tutaachia. Unless Mungu atupe tena neema next week tuendelee. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi 17. Mwanamke Mshunami. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi 17. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi 17, hatutasoma kwa sababu ya muda, lakini nitakuelezea. Elisha na Gehazi mtumishi wake walikuwa wanapita wanakwenda Shunemu, lakini huko palikuwa kuna mwanamke mmoja, Biblia inasema mwanamke mwenye cheo, maana alikuwa na nafasi fulani kwa serikali ya kipindi kile, kwenye uongozi kipindi, anasema mwanamke mwenye cheo alikuwa anawashurutisha waje wale kwake. Anashurutisha maana ni anawalazimisha. Maana nini? Biblia inasema anapowashurutisha maana nini? Hawakumuomba yeye, kwa kupenda kwake na kwa mapenzi yake mwenyewe akaamua kuwalisha. Wakipita anashurutisha waje wale. Na ukisoma kule ni kwamba aliona kwamba hawa watu ni wacha Mungu. Mstari wa 9 anasema hivi, yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Kwa alikuwa anachunguza, wakipita na washurutisha waje kula. Na ilikuwa sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Hapa anasema mara kwa mara. Mara kwa mara maana nini? Inaongea swala zima la consistency. Ulikuwa kuna muendelezo wa utoaji wake wa sadaka kwao. Alikuwa anawalisha chakula wale watu, kwani ni sadaka yake kwao. Analisha watumishi wa Mungu. Anamlisha Elisha na mtumishi wake Gehazi. Wanakula kila wakipita. Wanapita wanaenda kwenye huduma wanakula, wakirudi wanakula, wakipita wanakula, wakirudi wanakula. Na akakaa. Kuna namna hapa alipomwambia hana, naona hawa ni watumishi wa Mungu, ni watu wema. Sema tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Mstari wa 10 akaanza kumwambia mume wake, naomba sasa tumjengee nyumba hapa kwetu, tumjengee chumba huku juu gorofani, tumjengee chumba, tumwekee na meza, tumwekee na kitanda, tumwekee na taa, ili akipita si tu kwamba ale, alale na kulala, asile, alale, akila, asile na kuondoka, ale na kulala. Mume wake hakuwa kama wame wa siku hizi. Wame wa siku hizi wengi hawasikizi wake zao. Mume wake akamsikiliza mke wake. Alipomsikiliza mke wake, kumbe ndio amefungua mlango wa baraka kwao. Amen. Wanaume tupo. Wanaume tupo. Jigonge kifua. Sema mimi. We Daniel sio mwanaume, umeshaoa. Tuongee aliyooa. We bado kijana. Ila waweza ukaamua kufanya kwa imani hata kama hujaoa. Sema mimi kuanzia leo nitakuwa namsikiliza mashauri ya mke wangu. Nitakuwa nasikiliza changizo za mke wangu. Tukikaa tunaongea, nitakuwa nasikiliza si tu kwa sauti ya nje na sauti ya ndani pia. Kwa sababu usije ukasikiliza kwa sauti ya nje afu unashangaa umekula tunda la mtu wa katikati. Kesho unashangaa ushafukuzwa ndani ya bustani ya Eden. Maana ni mwanamke huyo aliyemtoa Adam kwenye bustani, si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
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 Ila akikupa hoja unakipima na neno tu. Ukiona neno la Mungu lina fiti, hakipingani na neno, maana haiwezi kuwa dhambi kwa Bwana, si ndio? Si ndio?
Amen.
Akikupa hoja unasikiliza kama ina wema ndani yake, kama inaleta matunda. Sababu Biblia inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolecho kilicho chema kinatoka kwake yeye aliye juu, ambaye ni Baba wa mianga. Kwa kama ni ushauri ambao unaleta chema ndani ya nyumba, unaleta matokeo mazuri ndani ya nyumba, haiwezi kuwa shetani. Shetani hawezi kumtumia mtu kukushauri kitu kizuri, haiwezekani. Lazima matokeo yake yawe kitu kibaya. Kwa kikipima kuona kina matokeo mazuri, unajua hiki ni cha Bwana. Ukiona haolewi, matokeo yake hayaelewi, tafuta neno la Bwana. Ukilipima kwenye neno kuona hiki kitu hakikinzani na neno la Mungu, kichukue. Huyu jamaa akamwambia mume wake, Bwana tumtengenezee. Angekuwa wa baba siku hizi angesema na wasiwasi, huu sio mchepuko wako. Yaani umeona huko nje sasa haitoshi, umeamua sasa uje sasa Unikosee heshima, umtengenezee mpaka na chumba, muumuke sasa tuwe wanaume wawili ndani ya nyumba moja. Amen. Huyu baba akakubali, akasikiza ushauri wa mke wake, akamwambia hakuna shida. Yule baba akamwambia sikiliza, Nabii Elisha hakutoa hata 100. Huyu baba akaingia kwenye mfuko wa kwake, akanunua tofali, akatafuta na fundi, wakajenga chumba kizuri, wakapiga na rangi, wakaweka na AC mle ndani, wakaweka na kitanda cha kizuri kabisa, wakaweka na ka TV pale, wakaweka na feni kwamba in case AC inamsumbua, feni mpulize pale. Tena chumba self afu kikubwa, kina madirisha mawili, wakaweka na gypsum pale safi na maua, wakamweka pale mheshimiwa akipita wewe nalala. Angalia alipolala, Biblia inasemaje? Akamwambia Gehazi, muite yule mama. Alipokuja akamwambia, unataka tukufanyie nini? Lolote unalotaka sema. Lolote unalotaka sema. Ile akasema, ile mama hana cha kuomba, akawa anafanya tu. Anafanya tu, anajisikia tu, anafanya tu bila kuwa na lengo. Lakini kwa sababu sadaka inamleta Mungu kwenye maisha ya mtu na kumfunua na kukupa ufunuo ambao haujawahi kuufikiria. Kama uliomtokea Sulemani, anasema sina cha kuomba. Elisha akamwambia, tunaweza tukakuunganisha na tukakupa connections, sema tukuunganishe na mfalme na wakuu na mawaziri na makatibu wakuu. Yule mama akamwambia, no, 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 no. In case haujui, mimi nina cheo kikubwa kwenye hii serikali. Kwa ninaishi na watu wangu, hao na wasema ndio watu wangu naoishi nao. Elisha akakosa cha kusema naye, akamwacha kuondoka. Alivyoondoka bado kinamsumbua Elisha, anasema no, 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 hatuwezi kuondoka. Sababu sikiliza, kila mtumishi wa Mungu kuna kitu amebeba. Ndio maana Mungu aliwaambia wale mitume alipowatuma wawili wawili, akasema mkiingia kwenye nyumba ya mtu, kama kuna mtu wa amani ndani, anasema iachieni amani kwenye ile nyumba, na kama mtu wa amani yupo ataipokea ile amani, ila kama mtu hayumo wa amani, ibebeni, irudisheni kwenu, ondokeni nayo. Maana ni kuna kitu ambacho watumishi wa Mungu yote yule amebebeshwa maalum kabisa kukiachilia kwa mtu, na anapokiachilia kwa mtu, mtu akikipokea kinabadilisha maisha yake. Kwa yule Elisha alikuwa anajua kwamba kwa mamlaka nilionayo, kwa nafasi ya kwangu nilionayo kama mtumishi wa Bwana, kuna kitu ambacho naweza nikakiachilia kwa hii nyumba, hata kama Mungu hajakusudia, hata kama Mungu hajanisemesha, ila kwa nafasi nilionayo naweza nikaachilia kitu na Mungu atatenda, kwa sababu nina mamlaka fulani kwenye hii position nilionayo ya kudondosha kitu ndani ya hii nyumba. Ndio maana alimwambia omba lolote. Sikiliza, Elisha hakumuuliza Mungu nimpe nini, alimuuliza mama, unataka nini? Mama alipokosa, Gehazi akamnongoneza baadaye, akamwambia Bwana, kama hujui hii familia haina mtoto kabisa, hawajapata mtoto hata mmoja. Akamwambia hebu kamuite yule mama. Akamuita akamwambia, mama sikiliza, hauna mtoto, mwakani majira kama haya utapata mtoto. Asoma Biblia, yule mama hakuamini, akamwambia mtu wa Mungu, usinidanganye mimi mtumishi wako, usinisemee uongo. Biblia inasema sababu yule mume wake alikuwa ni mzee sana, na yeye mwenyewe alikuwa ameshapita muda wa kubeba mimba, ila kwa sababu ya nafasi ya ofisi alionayo Elisha, akiachilia neema fulani, akiachilia amani juu ya eneo la uzao, kuna kitu kitaumbika ndani. Na alipokiachilia akasema, sisemi uongo, mwakani nikirudi. Kwa sikiza, kilicholeta mtoto ni nini? Ni sadaka kwake ya kumlisha mtumishi wake, mtumishi wa Mungu, na kumpa mazingira mahali pa kukaa. Kwa si tu kwamba sadaka kanisani, ila kitu kinachofanya kwamba kafungua mlango, kikupa mazingira ambayo hujawahi kuyapata kwenye maisha yako. Kuna watu wengi kwenye maisha yao wamepata breakthroughs si kwa sababu wamepeleka sadaka kanisani, ila kuna kitu wamefanya kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya watu wengine. Biblia inasemaje? Ukimsaidia mtu mhitaji umemkopesha Mungu. Na Biblia iko wazi, inapoongelea mkopo haisemi umemwazima Mungu, umemkopesha. Na mkopo wote una riba. Kwa Mungu akikulipa anakulipa kwa riba, hakulipi kiasi kile kile ulichompa. Kumbuka Biblia iko wazi, na ukisoma Biblia chukulia kwenye maneno ya kwake, usiweke ya kwako. Anaposema mkopo, mkopo wowote hauwi mkopo unless wewe una riba. Kama hauna riba, tumeazimana, hatujakopeshana. Tunaelewana? Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Ukienda benki kukopa utapewa ulipe kwa asilimia 18 au 15. Ukienda kwa kina Onesimo wana asilimia za kwao. Si ndio? Si ndio?
Amen.
Na sio dhambi. Maana kuna watu wameokoka kuliko Biblia. Kuna mtu anasema mnakopesha, mbona ni dhambi? Leta andiko inasema wapi ni dhambi. Haujasoma Biblia yako. Mathayo 25. Alipompa mwingine mmoja talanta 5, mwingine 2, mwingine 1. Yule mmoja aliposhindwa kurudisha, akasema sijazalisha chochote. Mungu akamwambia ulishindwa hata kuichukua na kupeleka kwa watu wa riba ili wakaizalisha afu urudishe ile moja na riba na riba yake. Kwa lugha nyingine ni kwamba ulishindwa hata kuikopesha kwa itoke kwa riba ili kirudi irudi na interest. Kwa Biblia inasema hivi, ukimkopesha, kwamba ukimsaidia maskini, ukimsaidia mtu mhitaji, inasema kwamba umemkopesha Mungu, umemkopesha. Sasa shida ni kwamba unamsaidia mtu afu unamwangalia yule mtu. Ukimsaidia mtu afu ukamwangalia yule mtu, umeshapoteza direction. Ni sawa sana umechukua mti umeenda kupanda kwenye kichuguu cha mchwa, afu tegemee mchwa wote. Yaani utegemee ule mti wote, utaliwa na mchwa. Anasema ukimsaidia mtu umemkopesha Mungu. Kwa ukimpa mtu kitu, ukimsaidia mtu kitu, au kwenye hali yoyote ukamsaidia mtu, jicho lako linahama kutoka kwa mtu linaenda kwa Mungu uliyemkopesha, ukitarajia kwamba siku ya siku, siku nisiyojua, siku nisiyotarajia, kwenye mazingira nisiyofahamu, itakuja kwangu na interest. Maana inakuja na riba. Amen. Amen.
Amen.
Na riba ya Mungu sio asilimia 18 kama benki ya 15, sio asilimia 20 au ya nani. Riba ya Mungu ni 100%. Anasema kipimo kile kile ulichompimia mwenzako na utapimiwa na kujazwa na kushindiliwa na kusukwasukwa na hata kumwagika, maana ni 100%. Petro alimuuliza Mungu, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Anasema kila aliyeacha mashamba kwa ajili yangu, aliyeacha watoto kwa ajili yangu, aliyeacha nyumba kwa ajili yangu, atapata mara 100 hapa na kisha uzima wa milele. Atapata mara ngapi? Mara 100 pamake nini? 104, 100%. Atapata mara 100, Biblia inasema atapata mara 100 hapa na kisha uzima wa milele. Maana ile unapoacha hauachi tu sababu unaacha kama sadaka. Mungu kwa sababu ya wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na angalia kilichomfanya mama akapokea alichopokea ni nini? Moyo ulioambatana. Hakuwa anafanya ili apate kitu. Hakuwa anafanya kwa Elisha na Gehazi ili apokee kitu. No, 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 no. Alifanya kwa moyo wa kupenda. Ndio maana hata alipoulizwa tukufanyia nini, hana cha kusema. Tukutenda jambo gani, hajui. Kwa sababu hakuwa anafanya ili apokee kitu. Na ndio maana nikasema Mungu anaangalia ule moyo kwanza kabla ya kuangalia kilichotolewa kwanza. Kwa ule moyo yule mama Mshunami ukabadilisha historia ya maisha yake. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutamaliza leo. Natamani kuruka. Afu naona vitu vingi vya msingi. Okay, twende kwenye mfano mwingine. Ibrahim. Ibrahim, Mwanzo sura 18. Mwanzo sura 18 utasoma yote. Wakati Mungu anapita anaenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Biblia inasemaje? Malaika wawili pamoja na Bwana. Kwa Mungu alikuwa mwenyewe. Malaika wawili pamoja na Bwana. Ibrahim alikuwa amekaa kwenye mialoni ya Mamre. Alipoinua macho yake akawaona, akawakimbilia. Biblia inasemaje? Akawashurutisha, akawabembeleza, piteni kwangu. Wakaenda kwake. Soma Biblia yako pale. Akachukua mwana kondoo. Biblia inasema akaamuru watumishi wake wakachinja kondoo, akachukua unga wakatengeneza mkate, akawapa supu. Hakuishia pale, akawanawisha na maji miguu yao. Baada ya pale kunawishwa miguu yao, Mungu akasema, Sara mkeo yuko wapi? Akasema yuko ndani hemani. Akasema mwakani majira kama haya nitakurudia. Sasa angalia, Ibrahim alitokewa na Mungu akiwa na miaka 75. Hapa anaapia kwa Mungu akiwa ana miaka 99. Mungu anamwambia mwakani kama majira haya utakuwa na miaka 100. Manake ahadi ya Ibrahim kupata mtoto alikanayo miaka 25. Kwa lugha nyingine, nimeshakata tamaa, nilishasahau, watu wameshasema wewe Mungu ni muongo, Miaka 25 nasubiri mtoto, ahadi umeniahidi tangu na miaka 75. Sikiliza, kilichopunguza, kilicholeta ukamilifu wa ahadi ya Mungu kwa Ibrahim ni sadaka aliyoitoa kwao kama chakula. Chakula kama sadaka. Hakuna kitu unachofanya kwa Mungu kikaenda nje kama sio sadaka. Tunaelewana? Alipowanyawisha, haujasoma Biblia kwenye Biblia yako, yule mama mwenye kibweta cha mafuta alienda akalia kwenye miguu ya Yesu kwa machozi, akamwosha Yesu kwa machozi, akampoza kwa nywele zake, na yale mafuta yalikuwa ni ya gharama kubwa sana. Yesu akasema, kwa sadaka hii, kwa jambo hili ambalo amelifanya, ameyaandaa maziko yangu. Akasema habari zake zitahubiriwa kila mahali mpaka mwisho wa dunia, mpaka dunia inaisha, hazitakoma. Na ndio maana iliandikwa na mpaka kesho kutwa itaenda kuhubiriwa yule mama. Yesu alisema kwa jambo hili, maana nini? Sadaka aliyotoa yule mama mwenye kibota cha mafuta iliweka alama. Tunaita kwamba kwenye hatima yake iliacha legacy, alama ambayo vizazi nenda rudi tabaki. Iliachwa na nini? Na sadaka. Amen.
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 Sadaka ina uwezo wa kufunika wingi wa dhambi na kukufungulia mlango ambao kwa hali ya kawaida usingefunguka kwa sababu ya uovu na dhambi tunazokuwa nazo. Ndio maana katika Agano la Kale walikuwa wakienda hemani kusali kwa sababu walikuwa bado hawana hali ya kutubu. Biblia inasema wanachinja mnyama. Ule mnyama kwa anamtoa kama, Biblia inasema sadaka ya dhambi. Soma kitabu cha Walawi, inasema sadaka ya dhambi. Walikuwa wanatoa sadaka ya dhambi. Wanachinja mnyama kwanza, wanamwaga ile damu kwanza, na wanajipaka na wanaweka kwenye madhabahu ile. Nini? Biblia inasema ili ifunike dhambi zao. Inafunika wingi wa dhambi. Hicho kitu ndicho kilichotokea kwenye hii Mwanzo sura ya 18. Ibrahim alipotoa sadaka chakula kwa Bwana na malaika wake, akawapa na supu na mkate, akawanawisha na miguu yao. Angalia, wakati Mungu anamwambia Ibrahim, mwakani majira kama haya Sara atazaa mtoto, Sara alicheka na hakuamini. Mungu akamwambia Sara, mbona unasema mimi sikucheka mbele za Mungu, Mungu live. Anambia, unajua Sara alikuwa ana ujasiri. Unajua unaweza kudanganya Mungu hajaonekana live, si ndio? Unajua kusema kwamba huyu ni Mungu. Niko nisa namuona, nikifungua dirisha la chumbani namuona kama hema lake ilikuwa lina katundu, anachungulia na lazima kwa anawafuatia. Ndio maana aliwasikia. Biblia inasema aliposikia akacheka. Hakucheka kwa sababu amefurahi, alicheka kwa sababu alikuwa haamini. Akamwambia, mimi kabisa na uzee wangu huu na bwana wangu Ibrahim ni mzee kikongwe miaka 99, tupate mtoto. Akacheka. Mungu akamwambia, kwa nini unacheka? Akasema sikucheka. Akaambia usikatae, umecheka. Ila pamoja na kwamba umedanganya, mwakani majira kama hayo utapata mtoto. Kwa nini? Sababu sadaka aliyotoa ilifunika wingi wa dhambi. Amen. Kwa nini nasema inafunika? Kwa sababu si kila sadaka inafunika. Sio kila sadaka inafunika, ni sadaka. Kuna aina ya sadaka inafunika na nyingine haifuniki. Kivipi? Biblia inasema hivi, upendo husitiri wingi wa dhambi, si ndio? Si ndio? Tutasoma Biblia yote, si ndio? Kusitiri maana yake nini? Kufunika au kuficha. Sasa sadaka ambayo inatolewa kwa moyo wa upendo, maana upendo unatangulia mbele kabla ya sadaka yako. Kumbuka, moyo unatangulia kabla ya sadaka. Upendo ukitangulia kabla ya sadaka, ule upendo unafunika wingi wa dhambi kwa ile sadaka yako. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Amen.
Simultaneous equation, wale wasoma hesabu mtanielewa. Kama hujasoma hesabu ulisoma H kunani. Elewa hivyo hivyo kwamba sadaka inaweza kufunika wingi. Kwa ilifunika ile dhambi ya uongo.
Wa dhambi.
Kwanza alikuwa na dhambi mbili Sara pale. Dhambi ya kwanza amedanganya, tena amedanganya live mbele za Mungu, wako live macho kwa macho. Ya pili hakuwa na imani. Na Biblia inasemaje? Kwenye Ibrania nadhani sura ya 4 mstari wa mwisho, kama sio sura ya 14 mstari wa mwisho, inasema jambo lolote au neno lolote linalofanywa pasipo imani ni dhambi. Kwa hakuwa na imani kwenye hilo jambo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kornelio sura ya Matendo ya Mitume sura ya 10.
Sasa angalia matendo yote ambayo Mungu alikuwa anafanya kwa hawa watu, alikuwa anafunua utukufu wake mwingine, kwamba mimi ni Mungu ambaye nature haina mamlaka kwangu, asili haina mamlaka kwangu. Hata kama ndani ya tumbo lako kumekoma siku zako, ushaingia menopause, bado naweza nikakupa mtoto. Ushafika mahali ambapo zile hormones za kuzalisha maziwa ndani yako hazipo tena. Kwenye pituitary gland ndani ya, kwenye ubongo wako, ile eneo la pituitary gland, kale kasehemu kanakoshughulika na hormones za uzazi kameshapita muda wake, kamekauka, hakatendi kazi. Ila mimi Mungu ninavuka hiyo mipaka, nikiingia mahali ninarejesha, nafanya uvuvio wa kila hormone na kila gland ambayo inatenda kazi kwenye maisha ya mtu, kwenye mwili wa mtu, irudi kazi na kufanya kazi kama vile. Imagine Sara na miaka 90 ananyonyesha maziwa yanapitia wapi? Mpaka mishipa ishasinya. Si ndio? Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Lakini alinyonyesha, si ndio? Biblia inasemaje? Ibrahim alipolitazama tumbo la Sara lilipokuwa katika hali ya kufa, akamtukuza Mungu kwa imani, sababu alitarajia yasiyoweza kutarajika, akatamka yasiyokuwako kana kwamba yapo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kornelio, Matendo ya Mitume sura ya 10. Kornelio hakuwa ameokoka. Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa. Kornelio alikuwa hamjui Mungu kwa kiwango kikubwa sana, sababu Mungu hajahubiriwa kwao. Ila alikuwa anamsikia. Na alipokuwa anamsikia akasema, ninamtaka huyo Mungu, namtaka huyo Yesu wa Wayahudi, sababu kipindi kile Yesu alikuwa ni Yesu wa Wayahudi, sio Yesu wa mataifa. Alipokuja alizaliwa Yerusalemu, alizaliwa Uyahudini, akakulia huko, akafanya kazi huko. Mataifa hawajampata bado. Lakini sadaka Kornelio ilifungua, ndio iliyofungua mlango wa Yesu kuingia kwa mataifa. Kornelio ndio aliyetumika kama mlango wa ufalme wa Mungu kutoka Israeli na kuanza kugusa mataifa mengine nje ya Israeli. Ilikuwa ni Kornelio. Na kilichofungua mlango wa Kornelio wa huo ufalme ilikuwa ni sadaka. Kwa hiyo sadaka ina uwezo wa kufungua mlango na kumuingiza Mungu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako ambayo kwa kawaida asingefika, kwa kawaida asingeonekana, kwa kawaida asingejulikana kwenye hayo maeneo. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Sasa angalia, ilikuwa ni kazi mbili. Biblia inasema Kornelio alikuwa akiomba na kutoa sadaka. Amen.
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 Sadaka zake alikuwa anawapa akina nani? Biblia inasema alikuwa anawapa watu. Matendo ya Mitume sura ya 10 inasemaje? Matendo ya Mitume sura ya 10. Tutasoma kwa kurukaruka kidogo kwa sababu ni ndefu, ila tutasoma nyumbani kwako. Palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa lugha nyingine anamwambia Kornelio, kilicho nilifanya nije kwako sio sababu unanipenda peke yake, sadaka zako na maombi yako. Amen.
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 Tangu azaliwe hajawahi kuona malaika. Tangu azaliwe hajawahi kuongea na Mungu live, macho kwa macho. Anamsikia Mungu kwa mbali. Mungu akamtokea kwa njia ya malaika. Akamwambia Kornelio, akaogopa sana sababu kitu kipya kwake. Kornelio akauliza, kuna nini Bwana? Akamwambia, usiogope, sala zako na maombi yako. Sadaka zako na maombi yako ndio vilivyonileta. Sadaka zako Na maombi yako vimefanyika kwa ukumbusho. Huku juu anasema kwamba alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na akidumu katika kuomba daima. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu atupe neema, pengine sijui kama tutapata nafasi ya kuendelea nalo. Kule juu kwa mama Mshunami, yule mama alimwambia mume wake, huyu mtu ambaye amekuwa akipita kwetu mara kwa mara. Ile neno mara kwa mara lina maana yake, ambayo ilikuwa ni sehemu ya pili ya hili somo. Hapa anasema akidumu katika kuomba daima. Ile neno daima lina maana yake ambayo ilikuwa limo ndani ya sehemu ya pili ya somo. Na time yetu imeenda kidogo, bado dakika chache tutamaliza. Mungu atupe neema ya next week kama hata tubadilishia somo. Sasa angalia, natafuta namna ya kusummarize. Kornelio hakuwa anamjua Mungu sana, hakuwa amemwona Mungu kwa macho, ila alikuwa anamjua Mungu ambaye anamsikia tu, hajamuexperience live. Ukimwambia Kornelio, Mungu unayemuomba ni yupi, yukoje, hana experience, ila maombi yake na sadaka zake zikamtengenezea mazingira. Na kumbuka mpaka muda huo hajatubu bado, sababu hajampa Yesu maisha yake, hajaokoka kwa lugha nyingine. Ila kumbuka, sadaka inafunika wingi wa dhambi na kufunua rehema na neema za Mungu kwa mtu husika. Tuelewana?
Amen.
Tuelewana?
Amen.
Yule mama mwenye kibweta, soma habari yake, alikuwa ni kahaba. Hakuwa mtakatifu wa Mungu, no, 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 no. Alikuwa ni kahaba. Ila moyoni mwake ana kiu ya Mungu, kwamba Mungu, haijalishi dhambi zinazonisonga, ndani yangu nina kiu ya kukujua zaidi, nina kiu ya kukuona zaidi, nina kiu ya kukaa uweponi mwako. Haijalishi niko chini katika ukahaba wangu, ila bado nitatengeneza mazingira ya wewe Mungu unipe rehema zako. Akabeba kibweta cha mafuta akaenda. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaitwa Rahabu. Biblia inasemaje? Biblia inasema Rahabu yule kahaba alitoa sadaka ya kuwasitiri watu watatu waliotumwa, watu wawili waliotumwa kwenda kupeleleza mji wa Yeriko. Wakati wameingia pale wakajulikana, mfalme akatuma jeshi lake kwenda kuwakamata, akawaficha darini na akasema kwamba hawapo. Walipotoka kutoka akamwambia, kwa kuwa nimewafanyia hisani hii. Maana nini? Kwa kuwa nimewafanyia sadaka hii. Ile ilikuwa ni sadaka kwake. Unajuaje? Ndio maana aliambatanisha na damu kwa jinsi ya rohoni. Kivipi? Aliambiwa funga kamba nyekundu kama ishara ya damu. Funga kamba nyekundu, tukija tutakapoiona ile kamba. Mungu aliambia wana wa Israeli, pakeni damu kwenye miimo na vizingiti vya milango. Malaika waharibifu watakapokuja, atakapoiona ile damu, nyumba yenu haipigwi. Wana wa Israeli wakamwambia Rahabu, tutakapoiona ile kamba, nyumba yako. Kwa nyumba zote za Yeriko zilipigwa isipokuwa nyumba moja ya Rahabu. Na akakusanya na watu wote aliowaingiza kwenye ile sadaka ya kwake.
Nini? Ile sadaka ilificha wingi wa dhambi zake, ikaficha na ukahaba wake, ikafunua rehema na neema za Mungu zitende kazi upande wake, na zikamchukua Rahabu aliyekuwa kwanza sio Muisraeli, kwanza sio Myahudi, mbili ni mwenye dhambi, zikamchukua zikambeba, zikamuingiza kwenye familia ya wana wa Israeli. Kwa hiyo kibiolojia akawa ni mataifa, ila kiroho akawa ni Muisraeli, akawa ni Myahudi. Tena akaingizwa si tu kwenye kabila lolote, aliingizwa kwenye kabila la Yuda. Ili nini? Apitishe uzao wa Yesu. Na ndio maana Yesu kuzaliwa duniani alipitia pia kwenye uzao wa Rahabu yule kahaba. Alitumika kwenye kumpitisha Yesu. Usoma kwenye historia ya ukoo Yesu, Rahabu yumo. Kilichompitisha, kilichomtoa alikokuwa na kikamuingiza kule nini? Sadaka. Pale alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alimtumikia Mungu kwa njia ya sadaka. Alimtumikia Mungu kwa njia nini? Ya sadaka. Hakutoa pesa, ila aliwapa ukarimu wale watumishi wa Mungu. Akawapa chakula wale watumishi wa Mungu. Akawapa ulinzi wale watumishi wa Mungu. Maana aliwaficha dalini, akawatorosha. Sikiliza, maisha tunayoishi duniani ni maisha ambayo yamefichwa kwenye siri mbalimbali. Na wale watakao wanazijua siri moja baada nyingine na kuziweka kwenye matendo, ndio watakao kuwa wanapiga hatua moja baada nyingine. Kadri unavyojua siri moja, unapojua siri yoyote, maana imekupa hatua moja mbele. Ukijua ukaacha kuitumia, utabaki unapiga mark time. Ila ukijua na ukaitumia, inakupa hatua moja mbele. Sawa?
Amen.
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 Sasa Kornelio, angalia ufunuo kuja kwa Kornelio. Malaika anamwambia, chukua watu watume Yafa. Kule Yafa, kwenye mji mmoja wa Yafa, kuna kwenye nyumba ya mtu mmoja anaitwa Simoni, mtengenezaji wa ngozi. Ndani ya ile nyumba kuna mgeni ambaye anaitwa Simoni, na yeye mwambie aje nyumbani kwako, kuna mambo ya kupasayo ambayo yeye anayo atakwambia. Sasa angalia, Simoni kule hajui kwamba huku malaika amemtokea Kornelio. Wayahudi hawachangamani na mataifa, hawali pamoja, hawakai pamoja, hawashirikiani mambo. Na Mungu akajua wale watu wakifika kwa Simoni, wakimweleza hata kubali. Mungu sadaka ile ile ya Kornelio ilienda mpaka kwenye moyo wa Petro, ukatriga, ukampa hali ya kimaombi. Biblia inasemaje? Akapanda gorofani kuomba. Alipanda gorofani kuomba, akasikia njaa. Maana sadaka ilienda ikatengeneza njaa ndani ya tumbo la Kornelio, ndani ya tumbo la Petro. Sababu asingesikia njaa, asingepewa maono kwa njia ile. Aibidi kwanza njaa itengenezwe ndani yake ili Mungu ampe maono yanayohusiana na chakula. Biblia inasemaje? Aliposikia njaa, akawa katika hali ya kuzimia, akapata maono. Biblia akaona kitambaa kikubwa kinashuka kutoka mbinguni, kina wanyama wa kila aina. Alafu ndani ya leo wale wanyama wote walikuwa ni wanyama ambao kwa wakati ule kwa tamaduni za Kiyahudi walikuwa ni najisi. Mungu akamwambia Petro, inuka kachinje ule. Petro akamwambia Mungu, siwezi kula kilicho najisi kwa tamaduni na mila na desturi za kwetu. Mungu akamwambia usiite najisi nilichokitakasa. Na Petro anasema kwamba ile jambo lilinitokea mara tatu. Aliposhtuka kikamsumbua kichwani, anatafakari hili jambo ni kitu gani? Akasikia hodi na gongwa. Ili anatoka, wakajitambulisha, sisi ni watu tumetoka mji mmoja Kaisaria, tumetumwa na mtu mmoja hivi na hivi na hivi na hivi, anaitwa Kornelio, amesema twende, Mungu amemtuma kwa kuna mambo. Na alipoona wale watu walivyomueleza tu, ndani yake ikaingia tafsiri kwamba wale wanyama uliowaona ndio hili jambo. Petro akajikunja akaenda. Ameenda pale naye hajui chochote anachotaka kufanya. Amefika pale anawaambia, nimeitwa, mniambie ni nini ambalo Bwana amewaambia nije kufanya. Kornelio akamwambia hata sisi hatujui, isipokuwa nilikuwa katika maombi, Bwana akanitokea akaniambia sadaka zako unazowapa watu na maombi yako yamekuwa ukumbusho mbele zangu. Akaniambia nitume watu.
Akanambia nije Yafa, kwenye mji wa Yafa kule ufukweni. Sadaka ilimpa mpaka hivi. Nyinyi mnacheza na sadaka. Imagine Kornelio hamjui Petro, na kule hamjui yule Petro mwingine, Simoni mwingine ambaye yuko kule, hawajuani. Hajui yuko amefikia wapi, hajui yuko kwenye mji gani, hana mawasiliano. Ni sasa mtu akwambie, na haikuwa safari fupi, ilikuwa safari ya siku mbili. Kwenda tumia siku mbili, kuja kutumia siku mbili. Tuelewana?
Amen.
Tuelewana?
Amen.
Siku mbili maana yake kutoka hapo ndio Kigoma. Maana da Mwanza ni siku moja, si ndio? Da Dodoma ni siku moja. Kwa siku mbili hapa na Kigoma. Panda gari ufike Kigoma. Kwa hiyo Mungu akamwambia hapa, nenda Kigoma pale Bangwe au Ujiji Beach, kuna nyumba moja ya mtu anaitwa fulani, ndani yake kuna mgeni anaitwa fulani. Akamwambia na namba ya nyumba, ukifika pale mwambie aje. Afu yule mtu akubali kuja bila kukujua. Tena Biblia iseme kwamba kwa gharama yao, pengine ni kwa gharama yake. Amen.
Amen.
Afu anafika pale, anambia, hey, niambie nimekuja kufanya nini? Na nasema hata sisi hatujui, ila tuliambiwa hiki. Ghafla fahamu za Petro zikafunguka, akaanza kuongea, akaanza kuongea. Biblia inasemaje? Roho wa Mungu akashuka, yeye na nyumba yake wote akajazwa Roho Mtakatifu, akaanza kunena kwa lugha. Petro akaona kitu kile kile kilichotokea kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 siku ya Pentekoste, ndio kitu hicho hicho kilichotokea kwenye nyumba ya Kornelio kwa mataifa. Akapigwa na butwa, akasema sasa nimejua ya kwamba Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa, kila mtu ambaye anamcha Mungu na kutembea katika njia zake, huyo hukubaliwa na yeye. Sasa nimejua. Kwa alikuwa hajui, sasa nimejua. Maana yake sadaka inaweza kuwajulisha ndugu zako ambao hawajamjua Mungu akajua. Inaweza ikawajulisha watu ambao hawajamjua Mungu kwa upande mwingine wakajua. Ila aliposema sasa najua, maana yake nini? Sadaka yako Kornelio imekuwa na uwezo wa kunipa ufunuo mwingine ambao nilikuwa sinao kabla. Sadaka yako Kornelio imenipa kumwona Mungu kwa upande mwingine ambao nilikuwa sijamuona. Sadaka yako Kornelio imenipa maarifa mapya ambayo nilikuwa sijayaona. Sadaka yako Kornelio imevunja mipaka na miiko ambayo nilikuwa nayo kabla. Imevunja udini wa kwangu, imevunja ukabila wa kwangu, imevunja tamaduni zilizoniwekea mipaka. Sadaka yako Kornelio imenipa ngazi nyingine ya maisha. Sasa nimejua. Maana alikuwa hajui. Sasa nimejua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Sasa nimejua. Sikiliza, sadaka ambayo alitoa Ibrahim ya Mwanzo sura 22 ya kumtoa mtoto wake kama sadaka, Mungu akasema sasa nimejua kwamba unanicha. Maana Mungu mwenyewe alikuwa hajui. Sadaka inakupa wewe kujua mambo fulani juu ya Mungu, lakini pia inampa Mungu kujua mambo fulani juu yako mwenyewe. Mungu anaweza akawa hajui sana juu ya kwako, anaweza akawa hajui sana juu ya usono wako na yeye. Sikia, Mungu anaweza akawa hajui usono wako na yeye ukoje, ila anaujua kwa njia ya sadaka. Ibrahim alipotoa sadaka Isaka, Mungu akamwambia sasa nimejua. Kivipi? Zaidi ya miaka 30 unatembea na mimi ulikuwa unijui. Umenitokea mimi nikiwa na miaka 75. Umenipa huyu Isaka nikiwa na miaka 100, ni miaka 25. Tumeenda kumtoa Isaka sadaka akiwa anatembea amebeba kuni. Kuni hakubeba mtumishi. Kuni alibeba Isaka. Na akatembea mwendo wa siku tatu. Mahali ambapo mtu anatembea mwendo wa siku tatu, ujue huyo ni mtu mzima. Siku tatu, asubuhi, mchana, jioni, mnatembea masaa 24 siku ya kwanza. Maana ni walitembea masaa mangapi? 72. Wanatembea, ana mzigo kichwani. Una uhakika amezidi miaka 18. Kwa piga mahesabu, anazaliwa Isaka, Ibrahim ana miaka 100, miaka 25 tangu amemtokea. Ibrahim miaka 100. Isaka amekuwa tuseme na miaka 20. Jumla miaka mingapi? 45. Kwa Mungu umetembea na mimi miaka 45. Kuna kiwango hujanijua mimi kama Ibrahim. Ila sadaka nimeyotoa kwako imenifungulia mlango mbele zako. Umenijua zaidi ulivyokuwa unanijua kabla. Akasema sasa nimejua ya kwamba unanicha. Akaambia, sikiza alichomwambia, akamwambia hivi, kukubariki nitakubariki na kukuzidisha nitakuzidisha. Maana kuna kiwango cha baraka ambacho Ibrahim angekufa hajakijua. Sikiliza, unaweza kudhani Mungu amekubariki, kumbe alikuwa anza ndio alikuwa anajigusa. Yaani kama alikuwa anafungua shati, Ndio kwanza ameinua mkono, hata mkono haujagusa kwenye kifungo. Hizo baraka ulizoziona kwako si kwamba ndo zimetosha. Ndio kwanza Mungu anainua mkono. Kama alikuwa anataka kutoa akupe kitu mfukoni, ili ulichokiona kwenye maisha yako ndio kwanza ameinua mkono, hajaingiza mfukoni na hajatoa bado. Akitoa amemfanyia mambo makubwa Ibrahim, ila anajua sasa nimejua. Maana alikuwa hajajua bado. Kwa Mungu anakupa kumjua zaidi. Sadaka inakupa kumjua Mungu zaidi, lakini pia Mungu inampa Mungu kukujua na wewe. Kornelio alimjua Mungu zaidi kupitia sadaka yake, na Mungu akamjua Ibrahim zaidi kupitia sadaka yake. Kwa sadaka inafungua mlango wa wewe kumjua Mungu zaidi na Mungu kukujua wewe zaidi. Huo ni utumishi wa Mungu, wa mtu kwa Mungu kwa njia ya sadaka. Amen.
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 Unaweza ukatoa sadaka yako kwa njia ya maombi. Maombi. Sikiliza. Sadaka ina uwezo wa kusaspendi mauti kwa mtu mpaka kusudi la Mungu litimizwe kwenye maisha yake. Unajuaje? Soma Biblia yako. Kuna mzee mmoja anaitwa Simeoni na Ana. Simeoni na Ana, Biblia inasemaje? Ana alipoolewa, alipokaa kwenye ndoa miaka 8, mume wake akafa. Mume wake alipokufa akadumu hekaluni miaka 84 anaomba kwa ajili ya ajenda moja ya kuja kwa Yesu. Yesu, mimba itungwe kwenye tumbo la Mariamu, mimba itunzwe isiporomoke, mimba isiharibike, Yesu azaliwe vizuri, mashambulizi yanayokuja kwake yasimpate. Picha ya Herode alikuwa na picha ya Herode akitaka kumuua Yesu ipotee. Sikiliza, Yusufu asimkatae Mariamu, sababu alipotaka kumkataa, maombi ya Simeoni na Ana yalimvuta malaika Gabrieli, akamtokea Yusufu usiku, akamwambia usimuache, sababu mimba hii ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunaelewana? Maombi ya Simeoni na Ana yaliandaa mazingira kwenye tumbo la Mariamu liweze kumpokea Yesu, liweze kupokea lile neno na lifanyike mwili ndani ya mwili wa Mariamu. Lakini pia maombi ya Simeoni na Ana yalikuwa yanaandaa fikra za Mariamu. Sasa sikiliza, Simeoni na Ana wanaanza kuomba, Mariamu hajazaliwa bado. Simeoni na Ana wanaanza kuomba, Yusufu hajazaliwa bado. Kwa sababu Yesu anakuja kuzaliwa. Biblia inasemaje? Ana ana miaka 84. Simeoni ni kikongwe ambaye atakiwa awe ameshakufa. Na tunaambiwa kwamba Yusufu na Mariamu walikuwa hawajaoana. Kikawaida tu sisi hapa tunaoana sana sana tukiwa tumesha miaka 30. Tuseme mfano. Sawa? Mimi mfano ndio na miaka 30. Kwa hiyo mtu ana miaka 84 anaomba. Make nini? Wakati mimi ninazaliwa, yeye tayari ana miaka 54 anaomba kwa ajili ya mimi nipokee, niweze kumlea yule Yesu ambaye anakuja kwenye tumbo la mke wangu. Okay, na tunajua kwamba kwa kawaida baba anakuwa mbele kidogo kuliko mama. Kwa hiyo wakati labda mke wangu ana miaka 27, 26 au ana 30, mimi ndio na 32, bado na yeye tena wakati Ana anaomba bado hajatungwa kwenye tumbo. Hata uwezekano pengine hata mama yake bado hajazaliwa. Sababu kama mimi nazaliwa Ana anaomba tayari ana miaka 54 anaomba. Miaka 54 mama yangu hawezi kunizaa. Ashakuwa kikongwe, ashapita uwezo wa kuzaa. Kwa wakati Ana anaanza kuomba juu ya Yesu, hata mama yake Mariamu hajazaliwa, baba yake Mariamu hajazaliwa. Walivyozaliwa na wao ndio na baadaye anakuja kuzaliwa Ana na Simeon na nani ndio anakuja kuzaliwa Mariamu na Yusufu. Amen.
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 Ako kangeenda pia kwenye pati ya pili ya somo. Sasa angalia, nirudi kwenye pointi yangu. Yanatunzaje maisha ya mtu na kumtunza mtu kinyume na mauti? Ni kwa sababu Ukikaa kwenye assignment, sikiliza. Ukikaa kwenye assignment, ukiwa kwenye jukumu fulani, Mungu anawajibika kukutunza mpaka hilo jukumu limezaa kusudi la Mungu duniani. Ndio maana Simeoni alipomwona Yesu akamchukua kwenye mikono yake, akamwambia, sasa Bwana, waweza kumruhusu mtumishi wako akaenda kwa amani. Kwa sababu akaanza kuongea mambo pale. Angalia Biblia inasema hivi, Simeoni aliambiwa hatokufa wala hataondoka duniani mpaka ameona matokeo ya kile alichokuwa anakiombea. Kwa hiyo ilifika mahali mauti inamwogopa Simeoni. Umri wake ulipofika wa kuondoka, mauti ikienda kwake inamkimbia. Badala ya yeye kuogopa mauti, mauti ikanamwogopa kwa sababu muda wake ulikuwa bado. Soma habari za Yesu. Watu wanataka kumuua, wanasema muda wake ulikuwa bado, wao wenyewe wanaogopa kumkamata. Wanataka kumkamata ile wanaogopa. Wanataka kumwangamiza ile wanaogopa, kwa sababu muda wake ulikuwa bado. Unapokuwa kwenye assignment fulani, hakuna mauti inaweza kukuondoa unless muda wako, kazi yako pale imeisha. Sikiliza, ukitaka kutunza maisha yako na udumu muda mrefu, jipe majukumu ya ufalme wa Mungu. Kaa kwenye mambo ambayo yanampa Mungu tukufu. Beba mizigo ya ufalme ya kupushi isonge mbele. Simeoni alipomwona Yesu anasema, sasa unaweza kumruhusu mtumishi kwenda kwa make nini? Asingeruhusiwa kuondoka kama hajaona matokeo ya kazi yake. Shetani alikuwa hana mamlaka ya kumuondoa Simeoni kwa sababu kazi yake hajaiona kwa macho. Na ni kanuni ya Mungu, chochote unachokitendea kazi lazima ukione kwanza. Unajuaje? Zaburi sura ya kwanza inasema hautapukutisha matunda kabla wakati wako, na chochote ambacho mkono wako unaweka kufanya kitafanikiwa. Kwa ili kifanikiwe inabidi wewe uone hayo mafanikio, ndipo utasema kimefanikiwa. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Unataka kutunza maisha yako. Sadaka alikuwa anaifanya Simeoni na sadaka alikuwa anaifanya Ana ya kimaombi, ya utumishi waliokuwa nao wa kimaombi, walidumu hekaluni kuomba. Kuna wale waliokufa na miaka 60, kuna wale waliokufa na miaka 50. Imagine Ana ameomba hekaluni miaka 84. Amekaa kwenye ndoa miaka 8. Tuseme Ana aliolewa ana miaka 32. Hata kama aliolewa na miaka 20. 84 plus 8 ya kwenye ndoa sishakuwa ngapi? 92, si ndio? Weka 20 aliyokuwa ameishi kabla ya kuolewa, tuseme mfano miaka 20 inakuwa 104, nani 114, si ndio? Kama aliolewa 30, 124. Unadhani kitu cha kawaida? Nakumbuka wale wamepewa neema ya kuishi kwenye agano la kale wakaingia kwenye agano jipya, sababu Yesu aliwakuta. Amen. Wakalisogeza agano la kale mpaka mwishoni mwishoni, afu wakaondoka. Amen.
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 Sema kuanzia leo,
Kuanzia leo
nitadumu kwenye kazi ya Bwana.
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 Nitakaa kwenye maombi.
Nitakaa kwenye maombi.
Kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Kwa ajili ya
Kwa ajili ya ufalme wa watu wa Mungu. Sasa sikiliza mambo sisi tunafundisha. Ni kazi ya kwako kujipa, kukaa kwenye hayo mambo na kuyaweka kwenye matendo. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nataka utendeeze ukaombe kwa dakika chache. Mimi sikuombeshi. Na wala hatuombi sana. Ila mwambie Mungu, niwekee ndani yangu hali ya kukutumikia wewe. Mwambie Mungu, nipe hekima na maarifa ya kujua namna ya kukutumikia wewe. Usikubali kuwepo kwenye kundi lolote, mahali popote pa Mungu, ukawa huna kitu unachojishughulisha nacho. Amen. Ukawa huna kitu unachojishughulisha nacho, usikubali. Sababu kila kitu Kuna ushuhuda mmoja, sikumbuki hata ilikuwa ni lini, ni nini hasa, ila nakumbuka siku nyingi za nyuma kidogo. Niona ushuhuda wa nadhani kwa Paul Eneche, kitu kama hicho. Walitekwa, kuna gari lilitekwa. Lilipotekwa, kama nakumbuka vizuri, sikumbuki vizuri, lakini kuna mtu wakataka kumuua, alikuwa yuko mule, amepanda lile gari kama coaster hivi. Yule mtu huwa ni mtendakazi kanisani, anafagiaga kanisa, anafanya usafi tu. Wamefika pale, mama yake ndio anafanya kazi kanisani. Sikumbuki vizuri wa ushuhuda, unaweza kueleza vizuri, lakini kuna kitu nataka uangalie, njoo eleze vizuri, mimi sikumbuki vizuri, ila kuna kitu ambacho kinahusiana na utendaji kazi kanisani na namna walivyoshindwa kumuua.
Mama yake alikuwa anafanya usafi. Mama yake alifiwa, akawa na baada ya msiba akawa anasikia deni, yani anasikia kwamba afanye nini sasa kilichobaki kwa maisha yake. Akasikia tu mzigo kwamba ajitolee muda wake kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya kusafisha kanisa. Kwa mama yake akaweka agano, akamwambia Mungu, hii ni sadaka pekee ambayo naweza nikaitoa, kwa sababu hakuwa na kazi, hakuwa na kipato. Kwa hiyo akawa anafanya hivyo kama sehemu ya maisha yake. Sasa wakati huo ndio kijana wake alikuwa yuko safarini, wanatoka shule wanaenda wanarudi nyumbani. Sasa kule Nigeria kuna wale watu huwa wanateka watu wale, wakawateka. Walivyowateka wakawa wanawalazimisha kusilimu. Sasa wakati wanawalazimisha kusilimu, yeye akakataa. Wakamwambia kwa sababu amekataa wanamuua. Akasema hamna shida, yani alikuwa yuko tayari. Kwa wakati wanawasha zile mashine gun zao wanataka kumpiga, actually walimpiga, ila wakati wanawasha yeye alisikia, akasikia mtu anamwambia hapa sikioni kwamba you are not allowed to die because your mother has paid a price for you not to die. Hauruhusiwi kufa kwa sababu mama yako alishalipa gharama ya uhai wako, yani ya sababu ya wewe kuishi. Kwa wale watu wakaziwasha zile mashine, wakapiga risasi, zikawa zinapiga zinaanguka mpaka zikaisha. Wakanyosha mikono juu, wakaanza kulia, wakamwambia tunataka utupeleke kwa mganga aliyekuganga ukawa hivi. Akasema mimi sina mganga. Wakamganda. Akasema mimi tu ninachojua nimesikia sauti ya mtu ananiambia siruhusiwi kufa kwa sababu mama yangu amelipa gharama. Wakamwambia tupeleke kwa mama yako. Walivyoenda wakafikishwa kwa mama yake, mama yake akamwambia mimi nimeokoka, nafanya kazi ya kusafisha kanisa. Wakamwambia tupeleke kwa mchungaji wako. Wakaenda sasa kwa Paul Eneche, wote walikuwa kama watu 7 hivi, wakaongozwa sala ya toba, wakaokoka, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya wao kumjua Mungu.
Connection ya kumtumikia Mungu. Biblia inasemaje? Kornelio anasema na nyumba yake yote. Kornelio na nyumba yake yote. Si ndio? Tuelewana? Ukiyasoma nimekwambia hivi, sadaka inaweza ikakuficha ikakutenga mbali na mauti kiasi kwamba hata mauti yenyewe ikikuona inakukimbia. Amen. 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 Haleluya. Tuko kwenye kizazi kibaya kidogo, kizazi ambacho kinawaza sana hela kuliko kitu kingine chochote kile. Ukikiambia kitu kinakwambia kwanza unanilipa ngapi? Lakini utumishi wa Mungu toka ndani ya moyo wako utafungia milango ambayo hujawahi kuiona. Ngoja upe ushuhuda kidogo wa Deo. Deo hajaniambia niseme, lakini ngoja niseme. Deo wakati anakuja, siku moja nilikuwa naongea naye, sio nilikuwa napiga naye tu, akaniambia, yani tangu nimekuja Bwana, kuna mlango naona umefunguka, kuna neema naiona yani. Nilikuwa niko kule nyumbani vitu haviendi, kazi hamna, hata watu wanitafuti. Sasa Deo mimi wasifahamiani naye. Ametoka Moshi kivyake, akasema anakuja kufanya huduma hapa kwenye praise. Hata nauli, hata kama kanisa hatumtumia hata nauli. Mimi sijajua kwanza alipata wapi hela, sijajua alikujaje, mimi sijui chochote. Sababu sikujihusisha. Nilipewa taarifa kwa mtu anataka kuja hivi na hivi na hivi. Ngama aje tu, hamna shida. Ila sikujihusisha mpaka alipofika. Tangu umefika nadhani ulikaa siku kama 3 hivi au 4 tu bila kazi. Baada ya hapo mpaka leo hakuna siku ambayo Deo hana kazi isipokuwa Jumapili, na penyewe anaiacha kwa sababu ya kuja kanisani. Na si tu kazi, ni kwamba ana kazi zinazomsubiri. Mpaka saa hizi ninavyojua kuna kazi kama 4 au 5 zinamsubiri wakati anamalizia nyingine. Na kuna mahali alishaenda akafanya kiporo, amekiacha, akaja pengine akafanya kiporo, amekiacha, ameenda mahali pengine kwa sababu ya uharaka wa kule, ili akirudi aanze huku kwingine amalize viporo vyake. Na kuna nyingine zinazomsubiri bado. Yeye ni fundi washi. Kuna mafundi wengi hapa mjini. Wapo wengi ambao hata hawana kazi saizi, wapo wanatafuta kazi. Kwa nini? Alipokuja sio kwamba tulikuwa tunampa hela. Alikuja hajui anakaa wapi, alikuja hajui anakula nini, na alikuja akiwa tunaambia sasa hatutamlipa hata 100. Akaja. Huyu hapo. Sasa una kazi ngapi? Anazo nyingi. Amen. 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 Tunaelewana? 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 Mimi mwenyewe unaweza ukaamua kunichukua kama ushuhuda wako tu. Unaweza kunichukua kama ushuhuda wako. Unajua wengine wanavyotuona hivi, sikiliza nikwambie. Maisha yangu usije ukapumbazwa wala ukadanganywa kwamba huyu hapa labda ana ndugu. Sisi kwetu tulizaliwa wengi. Tulizaliwa 11. Mimi kwetu ni mtoto wa 8. Mbele yangu kuna watoto 7. Nyuma yangu kuna watoto 3. Si ndio? Na kila mmoja ana maisha yake. Ila usije ukadanganywa, hakuna ndugu yangu hata mmoja ambaye anajua mimi. Wao wenyewe wanashangaga hadi wanaulizanaga, huyu jamaa anaishije? Huyu jamaa anapelekaje maisha yake? Hakuna ndugu yangu hata mmoja ambaye anajua maisha yangu yanaendaje endaje. Hadi na wenyewe sasa na wenyewe wanaweza sababu hakuna ndugu ambaye anaona message yangu wala simu yangu, nikimwambia nimekwama hapa, nikamwambia nisaidie kile, hamna anayejua. Wanaona nimelala, nimeamka, maisha yanaendelea. Si ndio? Na ni miaka mingi, sababu nilipoamua kumtumikia Mungu kuna namna waliona kama vile nimepotea. Na nilipoacha kazi ndio ilikuwa baraka kabisa. Na wakafanya kila iliwezekanalo wanitoe, wanirudishe kwenye kazi. Na mimi nikawa mgumu kama jiwe, sitoki, nabaki hapa hapa. Lakini tangu kipindi hicho maisha yanaenda. Ukiniuliza mimi mwenyewe yanaendaje, siwezi kukuambia. Kiukweli sina jibu la kukupa kwamba naenda vile, naishi kama ndege tu, yani kwa imani. Biblia inasema mwenye haki yangu ataishi kwa imani yake. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Mtumikie Mungu. Usijipe sababu. Huwa sometimes huwa namwangaga Mama Daniela. Mama Daniela anafanyaga mishe zake Kariakoo. Ila Jumamosi huwa wanakuja kwenye mazoezi ya praise. Wanafanya mazoezi usiku. Wanamaliza saa 5, saa 5 na kitu. Hivyo unapajua wanapoishi. Ampajua wanaopajua wanapoishi ni wachache hapa. Anapoishi ukishuka kwenye daladala huwezi kwenda kwa mguu. Kwanza si karibu na barabara, ni ndani ndani kidogo. Kule unaenda labda na pikipiki, lakini pikipiki yenyewe unaipanda inabidi uwe mtu ambaye unamjua kwamba huyu hapa hawezi kunizingua. Sababu kuna ni barabara ambazo unapita ndani ndani kidogo. Si unanielewa? Unataka kupajua utaenda kwake kumtembelea. Mfano jana nadhani walimaliza saa 6. Sababu mimi nimetoka nyumbani naenda, kuna sehemu huwa naenda usiku Jumamosi huwa swali nyumbani. Ilikuwa kama saa 6 kasoro hivi, walikuwa hawajamaliza. Anatoka hapa, anatoka Kariakoo jioni anakuja huku. Wanafanya mazoezi, anaondoka usiku saa 6, sio anafika kwake saa 7, sio anafika saa ngapi sijui. Na Mungu ambariki mume wake, hamzuii. Baba Daniela yuko wapi? Pokea maua yako bro. Hamzuii. Sababu tangu asubuhi hajamuona. So unajua sisi wa baba sasa tunakaa ukiwa nyumbani peke yako humuoni mke wako, unaona kama nyumba imekuwa kubwa. Unaona hapo nakumbuka na mtoto mdogo na watoto wadogo watatu. Kwa baba Daniela sijui kama ndo abaki na watoto sijui, na mdada anayebaki pia na watoto sijui. Kwa hakika imagine wao usiku akisha wamekula wamefanya kila kitu.
Anafanya mazoezi ya praise, anatoka hapa usiku anaenda asubuhi. Alafu wewe unachelewa ibada, mazoezi uzuri, yaani maombi uzuri, na wakati mtu ametoka hapa saa 6 usiku na amewahi kwenye maombi. Amen. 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 Haleluya. Kesho kesho kutwa kuna mambo yakaanza kutokea kwenye maisha ya mtu. Usianze kutafuta yametokeaje, yametokeaje. No. Kuna platform walitengeneza. Tunaelewana? Kuna platform. Tulize wengine, tuliachaga kila kitu tukaenda kumtumikia Mungu. Mimi nimekaa miaka 5, miaka asubuhi kila siku alfajiri naamka naenda kanisani, nafanya kazi tu mpaka jioni, Jumanne mpaka Jumapili. Niona napumzika Jumatatu tu. Miaka 5 kamili. Sio kwamba sikuwa na kazi, nilikuwa nayo. Na siku nachukua ile nafasi wananiambia hatuna hela kukupa kwa tukupe mshahara. Nikamwambia mna shida. Miaka mingapi? Hapa nilipo, sipo nilipo. Kuna mahali naenda. Sawa? Tukifika kule midomo watu, unajua wakati mtu haujafika mahali hausikii bado watakapoanza uzuri, tuna video tunatafuta zile za kipindi wakati tunasema haya afu tunairusha. Hebu na hii na mbona kipindi hiki hamkusema? Wakati wao wanatuambia tunatoa kafara, si ndio? Maana siku akifa mtu kanisani watasema ametoa kafara. Ametoa kafara, ndio maana yuko hivyo. Wataanza kusema tumetoa kafara, tunarudisha kwamba kwenye hii video mbona mkusemaga? Amen. Sasa nimejua ya kwamba Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa kila mtu ambaye anamcha Mungu na kutembea katika njia zake, huyo hukubaliwa na yeye. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninatamani ndani yangu unipe kiu ya kukutumikia wewe. Mungu, nionyeshe eneo ambalo nitautoa uhai wangu kwa ajili ya hilo eneo, nitatoa maisha yangu kwa ajili ya hilo eneo, nitajidedicate 100%. Unajua ukiona watu wanafanikiwa, mfano, unajua huwa tunahubiri. Mimi siku zote kuna namna huwa nawaza. Ngoja niambie, kuna vitu huwa nawaza. Mfano, unaona hizi mic? Hizi mic tutoa kama laki ngapi? Tutoa laki 7, laki 8. Laki 7 kununua mic mbili tu. Hizi, moja hii na nyingine ipo wanatumia praise. Ila hizi mic tununua laki 7 lakini zinatumia betri. Tangu tumezinunua, kwanza sio tangu tumenunua, tangu tumeanza huduma. Mimi sijawahi kuona budget ya betri. Sijawahi kuona budget ya betri hapa kanisani. Anayenunua anajua mwenyewe, sijawahi kuona budget ya betri. Sijawahi kuona budget ya betri. Na sio hii peke yake, na hiyo nyingine sijui kuna budget yake. Sijui hata hivi vidude hivi. Naonaga tu mara leo kimekuwa cha blue, mara leo kimekuwa chekundu, mara leo kimekuwa cheusi. Sijui vinanunuaje, hata sijui bei yake, sijui kuviona. Sijawahi kuviona. Sawa? Sikiliza, sadaka yako mfano hii taa zinawaka ni sadaka yako. Vyombo vinafanya ni sadaka yako. Vitu ujue kila kitu kinachotumika kwa ajili ya Bwana, sadaka yako ikiingia humo, maisha yako hawezi kubaki kama yalivyo. Yanabakije? Yanabakije? Yani yanabakije kwa mfano? Unless wewe mwenyewe umeamua yabaki hivyo. Inaweza kabaki. Kwa sababu sadaka ya kwako ina mata mbele za Mungu. Amen. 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 Hallelujah. Ukiwa ndani ya moyo wako, omba Mungu akupe kitu, kwamba Mungu nipe kitu cha kuwa nafanya, nipe kitu cha kujishughulisha nacho. Na wakati, sikiliza, kinachobadilisha maisha ya mtu huwa ni utii wa ile sauti aliyoisikia. Samuel akamwambia Sauli, utii ni bora kuliko dhabihu. Kinacholeta mabadiliko kwenye maisha ya mtu ni ule utii, na ule utii ni utii wa haraka. Unaposikia kitu kimedondoka ndani yako, Biblia inasema je, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Roho Mtakatifu anapokudondoshia kitu cha kisadaka, usiruhusu akili yako kuwaza wazo linalokuja kwa mara ya pili. Wazo la kwanza linalotua ndani yako juu ya sadaka inayotoa, iwe ni maombi, iwe ni kutoa, iwe ni muda, iwe ni nini, chukua hatua, nenda ukafanye. Linalokuja kukupa kuwaza itakuwaje, itakuwaje, adui anajaribu kukutoa kwenye line. Amen. Unanielewa? Kwa nenda mbele za Mungu, omba Mungu, weka kitu ndani ya moyo wangu, weka hali ndani ya moyo wangu, weka namna ndani ya moyo wangu.
Na unapoliweka Bwana, ambatanisha na utii wa kile kitu, ili niweze kuweka kwenye matendo na nipige hatua inayopaswa kufanya. Nenda mbele za Mungu, omba. Sikuombeshi, unaomba mwenyewe, sababu kila mtu na maisha yake, kila mtu na haja ya moyo wake. Nenda mbele za Mungu na kuomba. Nenda mbele za Mungu na kuomba. Nenda mbele za Mungu na kuomba. Dakika mbili tu Mungu atakusikia. Dakika mbili tatu Mungu atakusikia. Nenda mbele za Mungu na kuomba. Nenda mbele za Mungu na kuomba. Nenda mbele za Mungu na kuomba. Omba mbele za Mungu, omba mbele za Mungu. Mungu akupe kitu, akupe kuona jambo. Kama kuna wajibu ambao unao kanisani au mahali popote pale ambao unaambatanishwa na swala zima la ufalme wa Mungu, mwambie Mungu, naomba hekima na maarifa na moyo wa kuweka kwenye matendo. Nenda mbele za Mungu kama Sulemani alivyoenda. Mungu, naomba moyo wa hekima na akili ili niweze kufanya ili jambo ambalo umenipa kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote. Mungu, nitoe muda wangu kama sadaka juu ya hili jambo ambalo umenipa. Nitoe nguvu zangu kama sadaka juu ya hili jambo ambalo umenipa. Nitoe akili yangu kama sadaka juu ya hili jambo ambalo umenipa. Nitoe Bwana mawazo yangu kama sadaka juu ya hili jambo ambalo umenipa Bwana. Nitoe pesa yangu kama sadaka juu ya hili jambo ambalo umenipa Bwana. Mungu, nipe kuweza. Mungu, nipe hekima. Mungu, nipe na maarifa. Mungu, nipe na utayari. Mungu, nipe na nguvu. Nipe na ujasiri Bwana, nipe maarifa Bwana, nipe namna ambayo itakuwa ni njema ya kuweka mambo vizuri Bwana kwenye nyumba kwako, kwenye ufalme wa kwako, ili kazi yako ionekane, ili kazi yako isonge mbele, ili kazi yako ijulikane, ili ufalme wako ukue, ili ufalme wako ujengwe. Rika sandoro boko sata. Omba mbele za Mungu, omba mbele za Mungu. Mwambie Mungu atengeneze jambo jipya ndani yako, akupe kuona kitu kipya, akupe kuona kitu kipya. Mwambie Mungu, umenipa kuijua siri hii, umenipa kuijua siri hii, umenipa kuijua siri hii. Mungu, naomba uweke kitu kipya ndani yangu. Bwana, sijui utaweka kwa njia gani. Kama utanipa tu kujua, ninasema asante Bwana. Kama utanijulisha kwa ndoto, ninasema asante Bwana. Kama utanijulisha kwa kusema na mimi na mtu, ninasema asante Bwana. Nipe kujua Bwana, nikutanishe na eneo sahihi ambalo nitatenda kazi ya kwako Bwana kwa njia yoyote, kama ni kwa njia ya maombi, kama ni kwa njia ya sadaka, kama ni kwa njia yoyote Bwana, ninaipe kujua, nipe kujua Bwana, na niwezeshe kufanya, niwezeshe kufanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Inua mkono wako juu, sema: E Yesu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, na ninaamini katika uaminifu wako. Unasema Bwana, unalitazama neno lako ili upate kulitimiza katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana, neno lako hili lisinipite bure Bwana. Ninaweka wazi moyo wangu, weka jambo jipya ndani yangu. Ninaomba Bwana, moyo wa hekima na moyo wa akili Bwana, ili nitende sawa sana mapenzi yako, ili nifanye jambo kwenye ufalme wako Bwana. Na eneo lile ambalo umenipa, nipe nguvu, nipe ujasiri, nipe hali ya kuendelea, nikaifanye kazi yako kwa nguvu Bwana, kwa nguvu Bwana, kwa nguvu Bwana. Na ninapofanya, kumbuka maisha yangu, kumbuka na uzao wangu, gusa maisha yangu, gusa na uzao wangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, kwa kuwa ni Mungu mwaminifu. Ninaamini Bwana, sitabaki bila kitu, nitafanya jambo Bwana kwa ajili ya ufalme wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu mfalme wa amani, asante kwa uaminifu wako. Peke yako ndiwe Mungu, wala hakuna mwingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya somo hili Bwana. Asante kwa ajili ya ufunuo ambao umetupa asubuhi ya leo, mfalme wa mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya malaika wako na jeshi lako la mbinguni ambalo liko pamoja na sisi mahali hapa Bwana. Asante kwa ajili ya ulinzi wako, asante kwa ajili ya roho wako ambao anasema na sisi, mfalme wa mbingu na nchi. Katika jina la Yesu Kristo, ninawakusanya wote walioko mahali hapa Bwana kama kundi la kwako, maana sisi ni watu wako Bwana na sisi ni kondoo malisho yako. Ninawaleta kila mmoja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, nikitamka na nikitangaza Bwana kwamba makusudi ya giza hatatimiza kwenye Maisha kila mmoja aliyoko mahali hapa na ile ambaye ananisikilize Bwana, katika jina la Yesu Kristo, nakataa magonjwa ndani yao, nakataa baraka juu yao, nakataa ila za adui kwao Bwana. Kila mpango wa adui kwenye maisha kila nafsi mahali hapa ninaubatilisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila njia Bwana ambayo imepinda kwake, naomba Mungu neema yako ipate kupita na kuinyosha Bwana njia hiyo kwa jina la Yesu. Ile michongoma na miiba ambayo inaota kwenye maisha ya mtu na kwenye njia za maisha yao, ninang'oa hiyo michongoma, ninang'oa na hiyo miiba Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila hila ya adui Bwana ambayo imeachiliwa kwenye eneo lolote la maisha ya mtu mahali hapa, ninaifuta kwa damu ya Yesu na ninaikataa juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Kila silaha inayofanyika juu yao ninatamka na ninatangaza kwamba itafanikiwa, na kila eneo ulime Bwana unanena mapenzi yako juu yao, na hukumu kuwa mkosa huo ulime utafanikiwa, iwe kwenye biashara zao, iwe kwa watoto wao, iwe kwenye kazi zao, iwe kwenye nyumba zao, kwenye biashara zao, kwenye ndoa zao, kwenye masomo yao, kwenye kila eneo linalowahusu Bwana, haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa Mungu ni Mungu uliye mwema sana. Rehema zako na fadhili zako ni kubwa na ni mara kila wakati Bwana. Ukawe mfadhili wa kila mmoja. Tazama mioyo yao Bwana, kuna jambo ameleta mbele zako siku ya leo. Kwa neema na kwa rehema zako Bwana, ninalikutanisha hilo jambo na neema yako, nalikutanisha hilo jambo na rehema zako. Ninaachia Bwana, naomba neema yako na rehema zako ziingie kwenye moyo wa kila mmoja Bwana, na kiu ya haja na haja moyo wake ikapate kutimizwa kwa neema na rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Ondoa kizingiti na kiambaza kinachowatenga na hatima yao, kinachowatenga na kesho yao, ninakiondoa kwa damu ya Yesu, na ninavunja Bwana kila aina ya adui ambao unasimama ili kuangamiza, ili kuangusha, ili kuondosha. Ninauangusha, ninaondoa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mkono wako wenye nguvu uwe pamoja nao Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sifa na heshima ni za kwako. Tunaleta sadaka zetu mbele zako, ukapate kuzipokea e Bwana, ukapate kuzikubali e Bwana, zikawe manukato mazuri mbele zako, zikapate kibali kama sadaka Habili Bwana. Unapochukua sadaka zetu e Bwana, tunaleta mioyo yetu mbele zako, ipate kibali machoni pako, na naachilia damu yako ndani ya moyo wa kila mmoja, ili damu yako tengeneze mazingira ndani ya moyo wake. Tunapotoa sadaka zetu Bwana, tutoe kwa moyo wa kupenda Bwana. Tunapotazama mioyo yetu, uipokee mioyo yetu na uipokee sadaka zetu, ukubali mioyo yetu, ukubali na sadaka zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tupate kibali mbele zako na sadaka zetu zipate kibali mbele zako Bwana, siku zote za maisha yetu, sisi na uzao wetu, sisi na watoto wetu Bwana. Katika utumishi huu ukumbuke na uzao wetu, kumbuka na watoto wetu, kumbuka na kesho yao, kumbuka na vizazi vyetu vijavyo, katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe ni Mungu uliye hai, Mungu wa maagano. Ulimkumbuka Ibrahim, ukakumbuka na vizazi vyake, hata kizazi cha nne kilipoenda utumwani Bwana ulikikumbuka. Ndio maana ulipotokea uliwaambia Bwana, umesikia kugua kwao, ukalikumbuka agano lako uliofunga na Ibrahim Bwana, na Isaka na Yakobo. Nasi tunakuja kwako Bwana kwa sadaka zetu, tunapandisha na watoto wetu na vizazi vyetu vijavyo, ili siku zote Bwana ukavikumbuke vikiwa bado viko tumboni, vikiwa viko bado kwenye viuno vyetu, wanapozaliwa, wanapokuwa, wanaposoma shuleni, kwenye daradara, kwenye magari, kwenye vyombo vyote vya usafiri, watakapokuwa mahali popote katika maisha yao, Mungu ukapate kuwakumbuka, ukapate kuwakumbuka hata pale wanapotaka kwenda nje ya njia zako, kwa ajili yetu, kwa sababu yetu, ukawakumbuke. Maana ulimwambia Sulemani pale ambapo aliharibu mbele zako, ukamwambia kwa sababu ya Ibrahim hautaondoa ufalme wote kwake. E Mungu, kwa sababu ya sisi usiondoe ufalme wako kwa watoto wetu, kwa vizazi vyetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sifa na heshima ni za kwako. Asante kwa uaminifu wako, maana uzao wa kila mmoja Bwana mahali hapa utakuwa ni uzao mkuu, Utakuwa ni mzao hodari, utakuwa vichwa wala hautakuwa mikia, watakuwa juu tu wala hawatakuwa chini. Utakuwa ni uzao wenye nguvu, e Bwana, ambao ufalme wako utadhihirika kwao na nguvu zako zitaonekana kwao. Utakuwa ni uzao ambao adui atakuwa na uhofia, e Bwana, na mikono yao itakuwa mizito kwenye shingo ya adui zao. Rikasandorobokata rikatayambanda rambandokosea rambandokokotaya rapapapandozia rikandorobokosata kandirimbandokosiandaramba. Asante mfalme wa amani, maana uzao wetu umeimarishwa Bwana, watoto wetu, wajukuu zetu, vitukuu vyetu, hata kile kizazi cha nne Bwana, cha kila mmoja aliyoko chini ya hema hii, cha kila mmoja aliyoko chini ya dari hii, cha kila mmoja aliyoko katika huduma hii, cha kila mmoja anayekutumikia wewe Bwana, hakitapotea, hakitabatilishwa, wala adui atakipate Bwana, bali wote watakutumikia wewe. Itakuwa ni kizao kitakatifu, utakuwa ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watakuwa ni watu wa milki yako Mungu, walioitwa kuzionyesha sifa zako na kudhihirisha utukufu wako hapa duniani. Macho ya binadamu wengine watakuwa wakitazama vizazi vyetu, wanaona utukufu wako na watakuja kujifunza kwao namna ya kukujua wewe, namna ya kutembea na wewe, na namna ya kufanikiwa kwenye hii dunia, maana atakuwa wakuu kwa utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na sadaka hizi Bwana zikawe ni ukumbusho mbele zako kama ya Kornelio Bwana, siku zote za maisha yetu na maisha ya uzao wetu Bwana, ikanene mbele za kiti chako cha enzi. Usiwasahau Bwana. Ibrahim alitoa sadaka kwa Melkisedeki, unasema na Lawi alikuwa ndani yake. Ile sadaka ilikuwa ikipaza sauti siku zote za maisha yao mpaka uzao wa nne ukafaidika kwa sadaka ile. Na sio Bwana, vizazi vyetu vikafaidike kwa sadaka zetu, ikanene kama sadaka Habili. Sadaka zetu zisife kwenye uzao wetu Bwana siku zote, maadamu Mungu bado unaishi milele na milele, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mtu aseme amen.